Siwezi rap lakini Gengetone.
Let's go.
Nipe gengetone, nipe gengetone, nipe gengetone.
Cheza na hiyo rada vi, cheza na hiyo rada, cheza na hiyo rada.
Cheki. No, nipe gengetone, niko fast.
Aya, cheki, wacha nikupatie kitu fast. Wacha nikupatie teko fast. Kam ninafika nina kam kama pasta na kamchafua mapepo ka disaster. Ni kama basi nika dreading kona rasta. Ni kama basi nikataka huyo dem. Ati Sam unataka huyo dem shiram pasta. But I'm getting that shit ni kama rasta. Kama ras, kama dish, kama rasta. Ni kama basi tunafika joko. Ati leo niko on, niko on kama socket. Kama switch niko on, niko basi tunafika ni kama tuko na on, niko bon bon bon, niko on on on, yeah. Ati vigilante lorede ni gani? Kwa hiyo life takairo ni gani?
Mhm,
Kwani leo form basi gani? Ati basi leo form ni gani?
mhm,
Ati form form vile vile vile, lakini bado tuko zile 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 na zile ndo mzilishika vile vile, na basi walikotoka vile. Ati 1 2 3 4, kila mtu wasipanda basi kona on. Ati 1 2 3 4, kila mtu panda ni kama niko on. Ati ule dema kwa ametoka Githurai, huyo dem kalana nidai na huyo dem kaliona ndai akasema akijenzi walai, nikamshow aki bado mimi sijakuwa walai. Ati anadai kufika na ndai, anaona mabenz, anaona Gen Z vile tunafika, anaona Gen Z. Ati VJ leo form ni gani?
mhm,
Ati leo form ni gani? Ati Badmunda leo form ni gani?
mhm, mhm.
Ati leo form ni gani? Ati Willy leo form ni gani?
Leo form ni mashada,
Ati leo form ni gani? Ati Tuesday leo form ni gani? Na F na 3D na TJ form ni gani? Ati leo form ni gani? Ati leo form ni gani? Niko basi niko na leo form leo form ni gani? Ati leo
form ni shada na mandom. Ta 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 ta.
Munda ingia ingia.
Fuck up, man.
Umenipoteza na flow bro.
Big beats, big beats, big beats, big beats.
Na hiyo English acha kelele, in power still ka M7, degree yangu ya Makerere, kas na Jaguars na starehe. Staring bado mikadere, ntume kwa denge wako kauna fere. E, ndo hizo matarehe, ka uko na yangu si unijenge. Ataku.
Was good. Manze ni kubaya Kenya sai. People are mourning. There's all sorts of emotions. You feel me? We have lost a leader. But mnajua, mimi I don't talk about politics hivyo sana. I'm not well in tuned, but just for the one time pia mimi to pay tribute. RIP Raila Amolo Odinga. And with that said, how you guys feeling? Mko aje manze? It's been a long week. Na najua sijakuwa consistent, sawa? Najua msianze kuniambia, I already know I am not consistent. Sijakuwa nikidrop videos kama kawaida. Na hadi ukiangalia videos nimedrop, they've gotten some mediocre vibes according to me, and I know I can do better, but there's a reason for that. And this is why the title says, how much can a content creator or streamer make? Hiyo ndio swali kila mtu anajiulizanga, how much money do these content creators make?
Well, today we are gonna find out. So what's good, Hi Son? What's good, Red Entertainment? What's good, Cynthia Joy? What's good, Kenji 12? What's good, Popsicle? Mbona kwani unashtuka? Kwani tuko nchi gani bana? Popsicle, what do you mean? Nchi ni Kenya, nchi ni jamo. So leo nimeamua tukae hapa hivi. Leo nimefungua stream mapema. Sijaifungua stream masaa kama hii tangu mnijue. Leo nimeamua kufanya stream mapema juu pia leo si upload video. I'm not uploading a video today. You can call it laziness. You can call it whatever you want. But saa zile vitu zinaendelea Kenya ni vitu mimi sitakangi kuongelea, unaona? And you know, people are gonna tell me, oh, Vigilante, that's so bad of you as a content creator, blah, blah, blah. You need to be informed zile vitu zinafanyika. Well, mimi kama kitu ni bambi kuongelea, mi sitaongelea. Even though it has a lot of views. Ningetaka ninge make video kesho ama leo, ningepost vitu za baba. I just ningepata views. But staki. I do not want to do that. You know why? I think it's a bit disrespectful. Nitengeneze video, I get money out of it, na nikuongelea mtu amededi. So, according to me, si kitu mimi naweza kaa chini nifanye, but sisemi ni kitu mbaya kwa watu wanafanya hivyo, but personally, mimi siwezi fanya hivyo. Ndio maana mi sija cover anything about what has been happening in Kenya in the past 48 hours. But what has been happening in the past 48 hours pia, kuna vitu zimefanyika na zikanipea some interest, okay? Nilisema sitaiongelea politics. Na sitaiongelea politics, hiyo ni fact. Because mimi ni mjinga ikikuja kwa politics, and that's a guaranteed fact. Hakuna kitu mimi najua about politics. There is nothing unaweza niuliza about politics nikuambie. Nitakudanganya. Because I don't give a shit about politics. But kuna bill mpya which has caught my attention. And that's why nimeamua kurelax kiasi kwa video zangu. Okay? That's why nimeamua kuenda, nimedigress kiasi kwa content yangu, sawa? So nataka tuangalie rule moja yenye which has captured my attention, okay? So this is gonna be a good one, bro. Sahi Martha Karua ana imagine angekuwa president ametokwa na wazimu. I don't know anything about that. Happy you heeded to the advice early on early steaming. On early steaming ama streaming. Now, this has nothing to do with you, Cynthia. Najua Cynthia anataka kujipiga kifua, ndiye aliniambia, oh, Vigilante, give us live mapema mapema. Well, let me disappoint you. This is entirely different. Nimefungua hii stream juu nilikuwa najua leo sita post video. Na sikuwa nataka kugojea hadi saa 4, because saa 4 kuna vitu nataka kufanya. That's why nikasema let me knock out this bird early on, tuende tukalale, because things are about to change, okay? Things are very about to change. So where can I find this shit? Let me see if I can find it. Well, you said you'll work on it, and today is the first time you're going this early. You're doing this. You know what? If that makes you sleep at night, well and good. Kama nitakufanya ulale, well lala tu. What's good, Kiema? What's good, my bro? What's good, my G? Oh my days, hii kitu mbona inaanzanga kumisbehave? The fuck? Hii kitu inani misbehave yanga saa yenye mimi sitaki ianze kumisbehave. What the fuck is this, bro? Natafuta hii law. Kuna hii law nimeona watu wakiongelea sana sana. And I want to talk about it. This is the only time nitaongelea kitu iko related na politics. The only time. The only, only time. Can I find the tweet? Oh my goodness, bro.
Oh my goodness, chat. Hata nitumie hiyo shit kwa Discord. Who can send me that shit? Never mind. Never mind. Let me save it. Double M, yo, Wagwan VG, what's good, bro? Welcome to the stream, bro. Gojeni. Kustream si kazi rahisi, mnajua hivyo by now. So let me set this up right. Okay, here we go. Here we go. So mkiangalia channel, sijakuwa nikiupload videos lately sana kama kitambo. Na najua kuna watu wengi who deserve some vigilante wrath kwa hii Kenya. But as people are mourning, there's a bill which has been passed by our loving president. Okay? This bill says Computer Misuse and Cybercrime Amendment Bill allows the government to block and remove websites and apps that produce crime, terrorism, and cult-like activities. Anyone caught sending any message that may instill fear or physiological harm faces a 10-year jail term or a fine of 20 million shillings. Mi nilisoma tu hii part ya 20 million nikasema, you know what, you have me. Mmenifunga mdomo sasa. Hapa nao siwezi jitoa. Najua vile napenda kujoke, oh blah blah blah, don't take me to court lawyers, blah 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 bullshit. But this is actually a layman term article because the original one, it is very undecisive. Sijui kama nilisave kwa simu. Sijui kama nilisave kwa simu. Okay, I have it. Let me send it to myself. Let me send it to myself. Nimeipata. Mi siendi koti, hiyo na sitawadanganya. Hamtanitoa jela. Kwanza Cynthia hapo bwana ako hapa hivi anajichocha hapa hivi venye, oh vigilante are gonna slide for you. Nikiyapewa fine ya 20 million mtanitolea cash bail. Mtanitolea cash bail. Ule mse wa Bitcoin ako wapi? Tulipe 20 million. Huyo jamaa kwanza anafaa kuwa arrested. Bro, sai internet is not safe. Okay? Internet is not safe. Acha niwaonyeshe the original one. The original one is very loose. Okay? Inasema Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill. Na explanation ya hii shit iko very vague. Okay? Nilisoma the explanation ya hii shit, hii namba hii ya tatu hii. Juu zilipita zikiwa mingi. Hizi zingine kama Land Commission, najua zita affect watu kadhaa, but mimi sina land. Na sina plans at the moment to acquire land because I do not have the money. Okay? Wildlife, I know nothing about wildlife. Hizi za land ndio. Ya land sana sana ya computer, na kuna ingine hapa hivi privatization bill. Ita affect wa Kenya wote. But mimi kama content creator, computer misuse and cybercrime. And you know, I am guilty as charged. There's people who wamekula stray bullets kutoka kwangu. Na hadi nyinyi mnajua kuna watu wamekula stray bullets mbaya. Hawajalala. Wakisikia tu vigilante ameamka hivi, walikuwa wanafunga TV wanaenda kudoze because wanajua today is about to be trouble. But nigga, I am not spending a night in jail so that I can talk BS on the internet. Na si ati mimi ni muoga. It's not because I am a coward or something. I do not have the money. Sai kina Obinja, ndio maana sitaki kusema jina yake. Tipsy Njeri, Mwafrida, all these emotional weak men. They can decide to take me to court when you prove a point. And you know what, ikifika hapo, you win. You win, my nigga. You win, you win, you win. Umeshinda. Haina haja tupigane. Matemo on Wilson anasema Cherry Ruto wailed Baba to die to sign the bill. Evil man.
Mimi politics hatujui hapa, mi sijui anything about politics. Mi nasema kama mimi, the reason sijakuwa nikiupload videos, and especially leo, I have not to come up with a new concept for the channel. I am too young to spend a night in jail. I am too young. I'm too young. I still have a lot of babies to reproduce on this planet. What's good? Tembea na Bosaya, bro. Until your bill kwanza nione maloya wamepigana. Maloya Society of Kenya, the Law Society of Kenya. Until they have my back as a content creator, I am not safe on the internet. So, my derogatory, venye watu wengine wanasemanga my content inakuanga derogatory content. So as they come up with the way kutoa bill kama hizi into law, because it's now a law. Nimesikia kuna maboys wawili X account zao sijui, kuna mmoja amekuwa arrested, kuna mwingine sijui tweet yake fulani imekuwa flagged, akaambiwa delete. And these people wamepata a lot of power. Like saa hiyo YouTube channel yangu si yangu. What the fuck? My YouTube channel is not my YouTube channel. They can decide to take away my YouTube channel. Wakisema content ya huyu jamaa is compromising the national security. Cause hiyo ndio jina wanatumia. Unajua mse aki asa, unajua sasa wana approach YouTube directly. Hakuna loopholes, blah blah blah. They approach YouTube directly, wanawaambia cheki huyu jamaa content yake kuna venye inatuweka at risk as a nation, so we are requesting you pull down his channel ama you pull down some of his videos. Na huwezi jua nani ata misuse hii power. Na mi najua watu wengi Kenya, ma content creator yenye tuko nao, hadi natumia hiyo jina very loosely. Ma content creator tuko na wao, wengi wao mnajua wako na roho mbaya. They have very bad hearts, ill intent ndani yao. Hawatakangi kuona mtu mwingine akisucceed. So you never know who's going to misuse these powers. So it's a very tough time for a content creator, a small content creator like myself. Okay? Why does this seem targeted on YouTubers and content creators to prevent them from saying anything about the government? I mean, yeah. And you never know who else is in cahoots. You know, miss do anything about politics. You don't know who else is involved. Inaweza kuwa ni government na watu wengine. You can never know. You will never know. So, mi itabidi tu nimenyamaza. DNG anasema venye Mr. Squeeze alifanyiwa. Huyu ni nani? Huyo simjui. Is he a content creator in Kenya? Huyo simjui. But sasa nimekaa chini and I've been thinking and I've been thinking and I've been thinking. But before niwaambie what I have been thinking about the future of this channel, maybe today is the last day I'm streaming, you never know. But before tufike hapo, the title says, how much can a content or streamer make? Okay? As you all know, you have to give me credit for this early streaming, unless you swear this is the last time you stream early, then I won't take credit. First of all, Cynthia, you cannot take credit. It's not that this is the first time nimefanya live mapema. I have done a stream 3 p.m. Okay, this is not my first time. This is not my first rodeo. I have done this before. So don't toot your own horn. Wacha mi nikupee credit. It's just that umenijua ile time nilikuwa nafunganga live usiku. But ukiuliza mtu kama YM, kuna time nilikuwa nafunganga stream saa 4, kuna siku nimefungua stream saa 7, kuna siku nimefungua stream 4 p.m. hadi nimeanza late. This is actually the latest stream. Zile za late sana nafanyanga ni zile za 10 kuendelea. The other late time nafunganga stream ni 6. But siku zingine nilikuwa nafunganga stream 3 kitambo. Ni venye hiyo time sikuwa najulikana. So don't toot your own horn. Relax. Relax. Relax, shorty. This is not my first time. That's what she said. Okay? But kuna huyu jamaa nataka kuwakumbusha kitu yake. Okay? Ndio maana nataka nimefanyia hii video.
Ah, okay.
Kuna huyu jamaa mnamjua, Weasley. One of the vigilante mob members. Sita watch the whole video, but in whole essence huyu jamaa aliibianga huyu jamaa pesa. Watu wanasema aliiba, but Alikuwa tu mjanja. Aliuza sufuria iko na ugali $2,000. I am proving to you how much a content creator can make. And this is just the scratching the surface. We are just scratching the surface with this one. Okay?
Okay. Can I buy it off
And at Twitch? Nah, Twitch is demonetized. So why would I stream on a platform which will not pay me? I know I'm not supposed to do things for money, but mbona nijisumbue kustream Twitch and it's demonetized in Kenya? That's just wasting my time on Twitch. Hadi let's quarter fix your shit. That's the only time nitarudi Twitch. I used to stream on Twitch. But mkitaka naweza fungua live ya Kick. Kick is basically the same as Twitch. Naweza fungua live ya Kick mkitaka. Okay?
you?
I mean, you can buy it. First of all, I'm selling this at 2,000 shillings, but because, I mean, you have given me the chance. A lot of people, yeah. But wait, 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 relax, relax, relax. So, okay, so it's like this. So, I know we have trust issues because there are a lot of scammers on this app. So, if you have PayPal, you can send me $1,000, and then once you receive the goods, it's free shipment. I'll ship it to you early in the morning, and then once you receive it, you'll send the rest of the money.
Yes.
This
Yes. Okay. So 1,000 first though.
1,000 first, and then I'll give you my Instagram, and then you'll send me your shipping address. I'll send you. Yeah. Once you looking for the other, I was looking for the other phone, but okay, let me log in here. Thank you so much, bro. I've received it, bro. Thank you so
Thank you. Thank you. You're welcome. You're welcome.
Bro, thank you so much. You don't know what, bro, like this has been in our generation for the past 10.
You're welcome.
Okay? Tusha watch your clip before, wengi wenyu mshaiona. This is not the first time. But why am I pulling this video? So nilikaa chini on my free idle time. Nilikuwa napiga story na beshte yangu anaitwa Panther. So tulikuwa kwa call na Panther on WhatsApp. Tulikuwa tunaongelea story ya Weasley. Alafu kitu kaniintrigue kaniambiaje, mbona usiende kwa channel yake uone kama kuna update kama aliuza sufuria ingine. Kwenda kwa channel yake, I was shocked. Huyu jamaa ali pull down the video. For whatever reason, I don't know. Hii video sahi ukienda kwa channel yake on TikTok haiko. Imepotea. Tukaanza ku make joke na Panther tukisema alizima hiyo video, hataki watu wa ushago wajue akona pesa waanze kumpigia pigia masimu, ama watu wenye wako na madeni watu wako na madeni zao wasianze kumpigia masimu akimwambia, oh bro, naona mambo yako imekuwa fiti, nilipe pesa yangu. So tukaanza kuspeculate. Days later, an update from Weasley akatuletea an update. So I want us to listen to the update. Then niwapeleke pole pole, mbona tunaongelea finances.
Bro, do nilirudisha. 'Cause obviously sufuria singeweza kuship. Huwezi ship sufuria chafu kwa JKIA. Hawezi, I think, but hawezi ship sufuria chafu JKIA. Na huyu boy tayari nilikuwa nishampatia Instagram yangu. I just told the guy it was a prank na nikamtumia do. So I'm not a
So let me get this straight. Umeambia mzungu sufuria yako inaweza fanya mapepo zipotee. Na ukamwambia all you need to pay me is $2,000, akakuwekea thao. $1,000 in Kenya it's around 128K. Okay? And then sasa unakuja kutuambia ulimrudishia sufuria, asiri sufuria, ulimrudishia pesa yake $1,000 because hawezi ship a dirty sufuria in JKIA. Mimi sijui kama hiyo ni rule JKIA ama ni kitu tumekama up nayo, but I think you can. Si luggage ni yako. Nani alisema siwezi ataka kwenda na sufuria chafu majuu? Kwani kuna mahali nasema nisiende na sufuria chafu? Hiyo mimi sijui. Okay? Hiyo mimi sijui. Sijai kanyaga nje. Kina Cynthia anaweza tuambia kama unaweza enda na sufuria chafu ukitaka. Yo Viji, how much do I need to set up a proper streaming studio at home? Ngoja tutafika hapo, tutafika hapo, tutafika hapo. Nitakuja kukujibu hiyo swali Matemo. Stay tuned.
I'm coming there. So huyu jamaa anatuambia aliamua kurefund hiyo pesa. Weasley, Weasley, Weasley. Ni kama unadhani sisi ni wazungu, ukasahau sisi ni wa Kenya, we are black like you, we are African and we are Kenyan just like you. Which nigga in their right mind atarudisha $1,000 ya bure? Who? Because it's not me. Plus, who will come to arrest you? Bro, you think we were born yesterday? You think we were born yesterday, my boy? But acha tumalizie Kenya alikuwa anasema.
I'm not a scammer. Alafu mi si mjinga ile design nakuja na post crime, cause ningechukua do bila kumtumia
Ah, tina post crime. Okay.
vitu ama ningemgonga ingekuwa crime. So mi nilipost nikijua like do nishamrudishia.
Weasley, Weasley, Weasley. Mi sikujui hivyo sana. But who are we kidding, bro? Unataka kudanganya nani? Kwani sisi ni watoto wadogo? Who will come to arrest you? And then hiyo statement yako inaniprovia hukurudisha. Unajua mtu mwenye anadanganya anaanza kujitetea in advance. Oh guys, mimi si scammer. I'm not a scammer. That's what a scammer would say. If you're not a scammer, you don't have to tell us you're not a scammer. But let me entertain the thought. Ulirudisha hiyo pesa. Let me entertain that thought for a second. Bro, are you kidding me, bro?
Stupid.
Yaani unapewa 128K. Unajua kuna wasee nasemanga they never realize chances comes once in a lifetime. Bro, kupata mtu kama huyo ako willing kutumia pesa tu, hadi siongelei how much, just in terms of mtu kukuona online, ana feel huyu jamaa ana deserve ku get some support. Huyu jamaa maybe hujui mbona alikupea, maybe alikupea hiyo pesa hadi alikuwa anajua utamtumia hiyo sufuria. Maybe he just have the money, akaona huyu jamaa he's funny, innovative, akaamua kukurushia ka $1,000 ubuild nayo platform yako. But for some weird reason, your backward way of thinking unaniambia uliamua kurudisha hiyo pesa because you don't want people to look at you like a scammer.
Stupid.
Huh. Yaani ulikaa hivi chini ukasema mi sitaki 128K. Ad revenue YouTube mi najua kama uko monetized, lakini sidhani kama unakwanga YouTube hivyo sana. Wewe unakwanga predominantly on TikTok. First of all, TikTok does not pay in Kenya. Second of all, kama wewe ni mtu wa kufanya ma live stream nini nini, the only way you can actually make money out of TikTok kama hujakuwa partner, I think kuna watu kadhaa wanapeangwa partnership na TikTok, they can earn money from the app. But watu wengi niko sure they all depend on gifts. Ndio maana ukifungua tu live hivi, kila msichana tu ni oh nitumie lion, oh nitumie rose, oh nitumie money gun. Hizo ndio kelele zao.
Stupid.
Lakini wewe ukakama across mtu akakupea $1,000. Do you know that's actually money yenye ma content creator wengi Kenya wana making on YouTube after kupost video kama 200 in a month. But wewe ukakaa chini ukasema, I'm too honest for this one. Wacha nirudishie hiyo pesa juu this is a scam and mimi sitaki kukua a scammer. Alafu nataka kuniambia mimi nitakuamini hiyo story yako. Ulikaa chini ukarudisha $1,000 from the goodness of your heart.
Stupid.
Hey Weasley, nimeona hiyo shit. Hii video ulipost I think a week ago hivi.
Nilikuwa nashindanga nikisahau kuireact. But nikasema leo because it's Friday, today is the perfect day as I'm talking about how much money do content creators make. So Weasley, kama utakuja kuona hii clip ama kama uko kwa hii live juu unajua you drop by sometimes, jua I do not believe any of your story, my nigga. Hell no. Who do you think you're lying to? Do you think I am an animal from the zoo? Ukarudisha tu $1,000 because you're a good man. Okay. Okay, I see. I see. Hadi mimi I hope one day nitakuwa mzuri kama wewe. Nikuwe na roho mzuri ya kufanya vitu kama hizo. Who would have arrested you? Acha niulize tu hiyo swali. Hebu mtu aniambie. Let's say, okay, angeanza kufuatwa, nani angemfuata? Who would have come to make the arrest? I think the biggest thing wangefanya ni kufunga account yake ya PayPal. There's nothing else they could have done. Huyu jamaa jurisdiction yake ako US, uko Kenya. Who is coming to arrest you in Kenya from the US? Because trust me, the Kenyan government don't give a shit. Because your crime ilifanyika on US soil, imeripotiwa na mtu wa US. So there's no one in US akona jurisdiction ya kukuja kukuarrest in Kenya. No one. So kama urudisha $1,000. Anyway, you tell me what you think about it down in the comment section below. Like and subscribe and like the goddamn video. Wow, Weasley, Weasley, Weasley though. Anyway, acha nijibu hii swali imeulizwa hapa hivi juu na Mateo. Yo, Vigi, how much do you need to set up a proper streaming studio at home? First of all, ina depend what kind of stream do you want to do? Hiyo swali nitakuuliza. Do you want to become a gamer? Do you want to do a reactions? Do you want to do music reviews? What do you want to do? Streaming ina compromise vitu mingi. Do you want to do IRL streaming? Do you want to do a stream in the kitchen? Lazima kwanza uniambie content yako because streaming iko na tiers. Kuna equipment mimi nitanunua enye streamer mwingine hahitaji. Unaona? So first of all, kama unataka kufanya talking head videos kama hizi but live, uniambie kama ni hiyo naweza kuambia roughly how much you need. Kama unataka kufanya IRL, I will tell you how much you need and how much you're going to spend. So first of all, nafaa kujua ile content unataka kufanya kustream. Kiema anasema mi nayo wanikujia tu juu hadi sirudishi. Hadi mimi. Bro, there's no way mi narudisha pesa ya rahisi hivyo. What the fuck? Bro, nimeteseka hii dunia yote, alafu nipate tu $1,000 one night miraculously. Alafu mi na upuzi yangu niamua kurudisha hiyo do. Kwani nimechizi? Kode na goma. Kode na goma. Siwezi rudisha. Come and arrest me. Come and arrest me na mnirudishe in the deepest dungeon that you can throw me into. Anatupima ujinga. Yeah, wewe, huyu msee anatupima kama watoto wadogo. Aha. Shake my head is just, he just insulted our intelligence. Facts. I know huyu jamaa kurudisha hiyo pesa. Hiyo ndio mimi najua. That's a guaranteed fact. Because acha nikuambie ni Wakenya wangapi wako US? Ingekuwa mimi naambia mori wangu mmoja ako US, cheki mimi nafanya hivi, na kurushia 100, uende ukachukue sufuria moja kwa nyumba yako, pika nayo ugali, alafu nitakupea address kwenye utaipeleka. Easy fix. You don't even have to go to JKIA and ship them out. Plus, nani alikuambia lazima uship kitu US using the airport? Unaenda kwa agency, unarap hiyo kitu vizuri, unaiwrap, alafu unaituma. Mimi sidhani kama wanataka kujua kama iko na ugali ama kama haina ugali. Am I tripping? Am I tripping? I don't think they can do nothing about it. Wanaiship venye iko. Reactions? Okay. First of all, you'll need a PC. So acha nikupeleke Amazon, nikupe the basics before we move on. You'll need a PC.
A powerful PC yenye inaweza handle streaming na kufanya reactions. So kama mimi PC yangu si powerful. My PC is sijui kama nitaipata. Changoshe the PC I use. PC yangu inakaa hivi, ni kadogo hadi ni hii. This is the exact PC I use. This is my PC actually, yeah. This is the PC I use. And I'm actually selling it. Okay? This is the PC, this is the exact PC natumia kufanya reactions zangu, kuedit video zangu, kutengeneza thumbnails. It's a Beelink SER5. Nilinunua basically Amazon because sikuona PC kama hii Kenya, na nikiipata Kenya inauzwa pesa mingi. Plus kalikuwa kadogo, akata nikula pesa mingi shipping. So nililipa shipping fee kama 5K hivi. Nikiweza piga shipping fee ya hii kitu peke yake, but sikununua ikiwa peke yake. Nilinunua ikiwa na vitu mingi. So you'll need a PC. This is the minimum I recommend kama wewe ni streamer ama kama wewe ni content creator. This is the minimum. It is not the best, but this is the minimum I would recommend somebody to buy. At regular price, mi nilipatanga on a massive discount. Unaona sasa inauzwa 350. Damn. Inauzwa 350. That is 45K. Mi nilinunua hiyo 250. So mi nilispend 32 Gs. But because na upgrade naendea a bigger GPU, I need a GPU. Hii yangu naiweka kwa soko na 25, hiyo ndio bei ya kuongea because nimeitumia for like an year. It's basically brand new, niko na everything, niko na the original box, everything it came with, niko nayo. So this is the first thing you need, a PC. Ukishanunua hii, you need a monitor. Okay? Si lazima hizi ununue US, hizi unaweza nunua Kenya, any sort of monitor, borako ni 1080p. You can buy a monitor. Ukipata, najua monitor unaweza pata Kenya na 10K, 15K, 20K, depending na budget yako. That is done. And you need at least two. Kama unataka kukua streamer, you need a minimum of two monitors. One to monitor the stream and the second one to watch content, okay? You need two. Love moja anasema nilikuona kwa hiyo documentary ya Toxic na Ongori Reports. Yeah manze, I still have beef. Aliniita this guy, but ni sawa tu, but W for joining the stream. Okay? So nishakupea basics, monitor na PC. The next thing you'll need kama streamer is a webcam. Okay? You'll need a webcam ndio watu wakuone. Kama mimi sahi natumia webcam, mimi situmii camera. A camera is expensive. So you can buy any camera you want, but enye mimi nako nayo, acha nikuonyeshe. If you want the similar quality ya kamera yangu, this is the exact webcam I use. Hii ndio webcam natumia. Ina costing around 45, $50. Haipitangi hapo. Ni venye sahii inaniambia it cannot be shipped to Kenya. So you'll have also to find an agency ya kukushipia hizi vitu kama hazishipiwi Kenya. So you'll need a webcam. Next thing you'll need is a microphone. Fan from day number uno. Yeah, nakutambua Love Moji, nakuonanga. So yeah, I see you, bro. So the next thing you'll need is a mic. So mics ni mingi. So inakujanga preference yako. Kuna mse anafanya podcasting, atahitaji microphone kama hii. We maybe wewe unataka kufanya cooking videos, you'll need something wireless. Microphones ina depend na use case yako na microphone unataka kufanya which kind of content. So kama yako umesema ni reaction streaming, kuna ka microphone akajua kanaitwa Razer, I think ni hii. Yeah. Aka ka mic kakona good reviews, kakona good audible quality. Aka tu ni condenser mic, unakaekelea kwa meza, si lazima kakue kwa karibu na mdomo kama hii yangu.
This is a good one, it's very cheap. It only cost $37. Actually sasa imeshuka bei, damn. Na mimi nimeona reviews ya hii mic. It's a very good microphone. Ama kama unataka kama pia yangu, yangu si pesa mingi, but it's kind of more expensive. Natumia, what is the name of this mic? Hadi nimesahau jina ya hii mic. Nimesahau jina ya hii mic. Hii mic inaitangwa aje? Hii jina inakuja ikipotea. Nimeandikwa mahali. Haya, nimekumbuka. Inaitwa, this is the mic I use. Samson Q2U. Kako wapi? Kakio peke yake. Hiyo ni kama haziko kwa stock hiyo. Ni kama haziko kwa stock. Yenye iko ni hii, it's the same one but hii ni bundle. Hii ni kama unataka kuja na hizi headphones. Mimi sikununua hizi headphones, nilinunua headphones different. What's good Cecilia Wamboi? Napeana hapa hivi some streaming lessons pole pole as we advance. Okay, sijui mbona ionyeshi hizo zingine. I think haiko kwa stock sahi. This is a bundle. Hii ni bundle na mimi situmii bundle. Anyway, this is the microphone I use. Inaitwa Samson Q2U, but you don't need it. Hapo sasa inabidi sasa ufanye research ile mic unataka. Ufanye reviews, uangalie what kind of use scenario utakuwa unaitumia, and then you buy it. Ukinunua mic kama hii, you'll also need something like an audio interface. Okay? Audio interface. So hapa pia utakuja uangalie ni gani which is cheaper. So mi yangu nilinunua 150 your time, and I think sasa imeshuka bei vibaya sana. Ya mi yangu ni Vocaster 2. Sijui kama iko hapa. Vocaster 2. Anyway, acha sasa nikupigie hesabu the amount, the minimum money you'll need. So, okay, so acha tukuje hapa kwa calculator. Nitakuwa najiongelesha hapa na huyu jamaa alienda kitambo. Itakuwa aibu kubwa. So tulisema PC itakucost kitu kama 250. Alafu acha tuongeze, acha tuweke 300. That is kama utainunua US. Because hizi vitu mingi usinunue Kenya. Ukinunua Kenya utajua ujui. Aya, ongeza webcam $50. Ongeza monitor kitu kama juu ni monitor mbili, acha tuweke 120. Ya, acha tuweke hiyo 120. Nimeweka webcam, nimeweka PC, microphone. Microphone acha nikuwekee 50. Plus what else do you need? Light. Ooh, hapa nilikuwa nimesahau. You'll need some lighting. Okay? So kenye mimi nilifanya nikifanya utafiti kenye nataka kununua for my lighting, sikuendea the cheapest. Niliendea kitu premium hadi niki-upgrade kwa kamera. Ile siku nitafika mahali naweza afford camera, I will still be able to use it. Mimi ni mtu napendanga nikinunua kitu na inunua na sahau. Maybe kama ni ku-upgrade nitanunua ingine in like 7 years, 10 years. But light yenye mimi natumia, I do not need to upgrade it. So inakaa kama Elgato Keylight. Kuna hii Elgato Keylight. How comes Msiza anaingia mbele yangu? Yeah, because you are lazy bro. Umelala sana. So kuna hii Elgato inauzwa 179, hiyo ni pesa mingi. But I have the same light but from a different company, and I think ina offer better value. So mimi natumia Godox ES 45. It's basically an Elgato Keylight but cheaper. Alafu kuna time unaipatanga na discount. Kama mimi nilipatanga na discount nikinunua. Nikinunua ilikuanga 110. Okay? Sasa inauzwa 139, of which si pesa mbaya 139. But hii ni kitu utainunua tena, trust me. Kama unataka kukuwa a serious streamer, nunua hii. This is the exact one I use. Inakuja na hii remote. As you can see, haka ka remote ndio haka.
So I can literally control it. Naweza izima nikiwa hapa hivi ama naweza iwasha nikitaka. So that's why I like it. Elgato Keylight haina hizi functionality. So mi napendea hii remote ilikuja nayo. Na unaona ina cost 140. So tuongeze hapa hivi 140. What else have I missed out on? Headphones. Kujisikiza, that is kama, yeah, because umesema reaction, so you need some good headphones ama some good speakers. So nitakuwekea kitu kama 50 pia. And then I do equals 660. Hiyo ni pesa ngapi? Najua kuna vitu mingi sijaweka, kuna some miscellaneous stuff zenye sijaongezea. So 660. You need around 85K. That is kama unazinunua. Na hapa hatujaongezea pesa ya shipping fee. Shipping fee, nikipiga hesabu shipping fee nilispend around plus what? Tuongeze shipping fee ya kitu kama 250. So 910. That is kama unazinunua everything brand new from US. So utaspend at around 117K. That is if you are me. Okay, hadi hamuoni. 117K. Hii ni pesa nilispend bila kuingiza pesa yoyote from streaming. Mjue hii time yote I was still trying to become a YouTuber. Sikuwa nimetengeneza pesa hivi YouTube, sikuwa monetized. Hizi ni pesa nilikuwa najisavia nikifanyanga lives TikTok. But kenye nitakuambia, kama una hiyo pesa fanya hivi. Acha niwapee blueprint mimi nilitumia. I used to go live on TikTok. TikTok, najua sasa imechange, but TikTok is a good. Wacha kushout. Oh my days, wacha nipunguze basi input. Si ati na shout. I think microphone yangu gain yake iko juu sana, acha niipunguze. The fuck? Can you guys still hear me? I hope haijaenda chini sana, nimepunguza basi kama ilikuwa loud. Am I still audible? Am I still audible? Niambieni. You mean hutumii kamera? Yeah, mimi situmiangi kamera, natumianga webcam. Your video quality is top notch. Thank you, bro. You don't need a camera kama wewe ni beginner. Kama ni beginner you don't need a camera nini nini. Hadi mimi sina a powerful PC, but hopefully in the next couple of weeks nitakuwa naweza ku switch from this computer. So anyone who is trying to become a streamer, juu najua kuna watu wengi wako interested kukuwa ma streamer sahi, and sitawadanganya. After niwaonyeshe the next video yenye nimekuja kureact leo mapema mapema, I think most people are going to take a very keen look in the content creation space. The content creation space in Kenya is changing stuff, okay? Vibaya sana. So, kama hujaingia into online stuff, this is the time. This is the time. That is kama uko na passion. If you don't have the passion, uendelea kufanya 9 to 5. But if you have the passion and you know you can do something in this industry, yeah, this is the perfect opportunity for you. Mbona Cecilia na Gidi hawajanijibu? Ameuliza nini? Well, Cecilia na Gidi ni brother and sister. Allegedly. I can neither confirm nor deny. Okay? Anyway, wacha sasa niwaambie the reason why most people should become creators and should consider becoming creators.
Flameo Hotman, welcome back to our channel. Today,
Ngoja, acha nitoe hii. SJ watch in a long time. What else do I need here? Let me drag this to the top. So by now mnajuanga ma content creator majua wanatengenezanga pesa mob. Not just some small sijui PTS change. They are legit making money. They are legit making money. Okay? So sauti haikuwa na shida. Ni Cecilia ameniambia niache kushout ama alikuwa anaongea na mtu mwingine.
Maybe alikuwa anaongea na mtu mwingine. Sasa kwani imekuwa mbaya ama? Am I too low? Is my audio too low? Hebu niambieni. Yaani kama nitaongezea again. Is my audio quality good? Mic check. Mic, mic. Presenter Gamma was good, bro. Poleni, let me clear my throat. Okay. The audio was perfect. Sasa imekuwa mbaya ama unasema nini? Okay, acha niongeze. How about now? How about now? How about now? How about now? Am I good? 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 Are we loud? Are we audible and clear? Sasa ina sound aje, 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 ina sound aje? Am I audible? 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 Mtu aniambie confirm. Iko poa? Ads hulipa aje? I'm going to get to that. I'm going to get to that. Mnapeleka syllabus mbio mbio. So, oh my days, udema anatakaje? Udema hadi hatuongeangi. Ananipigia simu aje leo? Halo. Yo. Poa. Eh, niko poa. Niko live. Ah. YouTube. Niko live sahi tukiongea niko live. Sidhani, but mi nasikika, mi nasikika. Aya. Acha nimeendelea na stream yangu. Wacha niendelee na live. Aya. Nigga, what? First time mtu amenipigia simu kunijulia hali. Damn, okay. Sipigiwa simu na mtu akaniambia anataka kunijulia hali. That's my first time. That's what she said. Yo, Viji, thanks for the detailed explanation. Can you order them for me? A setup for me at a fee, of course. Damn. So you want to give me the money? I'm not me, I'm not Mr. Beast. So I don't have the money to purchase them. If you're asking kama naweza kununulia setup, mi sina hiyo pesa. But if you're saying unipe pesa tu, unaweza nipata on the DM. Yeah, naweza kusaidia kufanya shipping. Naweza kusaidia kufanya shipping zile vitu. Plus kuna mistakes nilifanya in the beginning. Kuna vitu zingine hadi si lazima utumie agency. It's easier to ship them directly zikukujie Kenya using Amazon inakuwa cheaper. So you're not going to spend as much money kama mimi juu makosa yangu, okay, si makosa yangu, ni venye sikuanga na pesa hiyo time. So vitu zangu nilikuwa nazinunuanga in sections. So kuna siku nilinunuanga camera, kuna siku nilinunuanga microphone, but sikuanga na hizi vitu zingine zote. Hii mic nilinunuanga ya kwanza. Okay? Nikanunuanga mic ya kwanza, and I think the next thing nilinunuanga ilikuwanga tripod or something. But hiyo tripod situmiangi. Niko na a production tripod. So kama kuna mtu ako interested, there's a tripod I have brand new, has never been used. Mimi sijui kwa nini nilinunua, but I bought it. So naweza uzia mtu tripod, mtu anataka nini zile za kamera, niko na hiyo. Ukitaka unaweza ni DM. Nitakuuzia very cheap price, nakuuzia pesa ya kutupa. It's a very good tripod juu nilinunua US. Viji, you mean uko na shipping agent ama? Yeah, natumianga shipping agent fulani, but wameanza kukua expensive and I am looking for a new one. Wameanza kuwa wakora. Ile shipping agency nimekuwa nikitumia, and I'm going to make a video about it once nime Kuna some things nimeship za PC yangu, and when they arrive I will make a video nikiexplain why I will never use them again. Ase kuna vitu kadhaa kadhaa wanafanya hazinibambi. So I'm trying to look for a new agency, but hiyo agency kenye nitakuambia ni yenye nimekuwa nikitumia. Poleni, excuse me. Kama una ship tu vitu tudogo tudogo, they are actually good. But kama una ship vitu kubwa zinakuja kwa mabox kubwa kubwa, those motherfuckers are going to steal your money, trust me. I have seen it before. Nimelipa shipping fee $200 for a shipment, but in my regard hizo vitu zilikuwa mingi na zilikuwa kwa box kubwa. Okay? So I ended up paying $200, so that was around 22K. Hiyo ni pesa ilienda shipping fee. But siwezi regret because hizo vitu ningeamua kuzinunua locally Kenya, ninge spend triple the money. Because watu wa Kenya nimekuja kujifunza kitu nimejifunza na streaming na content creation so far, nikinunua vitu kama kuna deal iko US na naona inanisave kitu kama 10K, nitanunua US. Lakini kama difference ni kama thao mbili, thao tatu, I'll just save the hustle ya kushinda nikigojea wiki kama tatu ndio zifike. Eti tu nunue Kenya. Kama difference ni thao tatu, nunua Kenya. But kama imepita kitu kama 5K kupanda, mimi naweza kuambia save that money for something else. Because ile kitu utakuja kurealize ukianza kufanya vitu za streaming, you'll need a lot of equipments. Kama mi sahi bado sijamaliza setup yangu. Sahi nataka kuuza ka PC. So huyu jamaa hadi akitaka kununua vitu, atoe hadi hiyo PC kwa hesabu, nitamuuzia pesa cheap. Mimi nitamuuzia 25K, nimesema bei ya kuongea hii PC. Hii PC inaenda kwa soko in the next couple of weeks, but for now ndio natumia until ni so nishapata parts zote za PC yangu. Nilinunua power supply. Nini, hiyo ndio ilikuwa imebaki, alafu Kenya nitatafuta case, ninunue case, hizo vitu zilikuwa zimebaki. Alafu kitu kingine ilikuwa imebaki ya maana sana ni graphics card. Hiyo sina pesa yake sahi because graphics cards are very expensive. So kuna graphics card best yangu atanipea to me. Nika graphics card, si ati nika graphics card kazuri, but inaweza handle streaming na inaweza handle the normal things nimekuwa tu nikifanya fanya. So nitaitumianga in the meantime before nipate pesa ya kununua a proper graphics card yenye nimesema nitanunua. Na ndio maana nikisha tengeneza hiyo PC, and I'm going to make a video about it, haka ka PC katakuwa kamekosa kazi. So haina haja nikae na kamashine kwa nyumba na sikatumii. Ningekuwa Mr Beast ningefanya giveaway, but because I'm not Mr Beast nitakauza. So kama uko interested na haka ka graphics card kangu kadogo, asika graphics card kama aka ka PC, nakuzia 25K, it never overheats, haina any problem. Is the same equipment nimekuwa nikitumia for the past 2 years now. I recommend it as long as kama hutaki kufanya gaming. Sita kudanganya, haiwezi fanya gaming, na kama inaweza fanya gaming, inaweza fanyanga some light gaming, but huwezi fanya gaming ukiwa live. But other than that, kama unataka kukuwa content creator, kuedit videos, nini nini, it's good, it will give you, it's perfect for that. But kama hutaki kukua gamer, but kama unataka kuwa gamer, usijaribu kununua hii. And the reason why mi na switch is because I want to do some gaming content. That's the only reason. Kama singekuwa nataka kufanya gaming, singewahi switch. But because pia nataka kufanya some gaming content, because niko na gaming channel yenye nilianzanga nayo, I want to revive it. I will have to upgrade the PC ndio niweze kufanya zile vitu zote nataka kufanya. Di Angie anasema unaweza fanya content kama ya Isaiah Robin ama Nick Jones. Au sijui ni kina nani. Au sita kudanganya ni kina nani. I don't know them. The 254 Selector anasema mwambie tena. I think hiyo ni story yenyu mnapiga hapo hivyo chini. Anyway, wacha sasa niwaonyeshe the amount of money people can make on YouTube. Unajua watu wanadharauingi content creation sana sana, wazazi wetu, they don't know how much people make on social media. So sasa najua most of you mnasemanga IShowSpeed is the best content creator. Kila mtu ako na content creator wake, si ndio? What the fuck? Kwani kitu imeenda wapi? Yo.
What the hell? What the hell? Bugojeni. Mbona hii shit ionyeshi? Bruh. Bruh. What the heck? Oh my days. Oh shit. Okay. Nimejua shida ni gani. Nimejua shida ni gani. Mi ni fala. Mimi ni fala. Okay, it's good now. Nilikuwa nashangaa rada ni gani, mbona haitaki kutokea bana. Okay, we are good, we are good, we are good, we are good. Thanks for the follow over on Twitch. But Twitch yangu ilidedi. He knows what he's doing. Trevor alisemanga YouTube kudominate ni ngumu. Msisikize huyo jamaa, huyo jamaa ni muongo. Kenye nitakuambia ni si ati ni ngumu. It's not hard. Let me tell you something. Mtu mwenye anajaribu kukuambia kitu ni ngumu hataki ukuje kumpea competition kwa hiyo space. Bro, I think si anaongelea ule Trevor ule wa Mungai Eve. I think huyo ndio anaongelea juu hakuna Trevor mwingine si tunajua anakuanga content creator. Huyo jamaa anataka kujionanga yeye ni mjanja kwa content. And in honesty, he just got lucky. Aliingia YouTube at the right time. So hizi upuzi zake zote zinajaribu kuambianga watu ati oh, strategy, it's just a good word to use. Uonekane you are smart and you know what you're talking about. But in reality, this nigga got lucky. But sisemi ati hiyo luck itakuja kupata ukiwa umelala. You'll have to work. You'll have to work. Luck can never find a person mwenye amelala kwa kitanda akisema I am going to become the greatest content creator na he never uploads videos. Anasemanga I'm writing for the perfect opportunity and then I'm going to release that one video. Alafu watu watajua mimi ni nani. Haiworkingi hivyo. So you first of all have to put your work out there. You have to grind for months, years kwa watu wengi, but in the few cases kuna wase wanakuanga wanaitangwa anomalies in the system. Kuna jamaa atafanya content yake leo, atapost video and for some weird reason itapata views, ipate millions of views on his first upload. But that's not reality. That chance only happens like 1%. 99% of the other creators kama mimi, mi nikianza nilikuwanga najiongelesha 24/7. Okay? Nilikuwa nafanyanga live daily nikianza. I was streaming daily to nobody when I came to YouTube. Nikasema wacha nijaribu YouTube. There was nobody watching me. Hiyo time ukienda kwa my past streams, the chat is not even moving. Nafungua live hivi, najiambia hello guys, subscribe to the channel. Hiyo ndio comment ilikuwa inaisha kwa hiyo live. Sasa nikiona niko na at least like 7 people wanani watch, I feel like that's a privilege. Okay? Nikipata like there's 7 people watching the live, nakumbuka nilianzianga mahali when I was alone. But Trevor atakuja akuambie kudominate YouTube ni ngumu, it's not hard. Kenya ninaweza sema YouTube revenue ya Kenya ni bullshit. But haimaanishi ati juu ni ya upuzi usifanye, because yeah, ya bullshit pia it's money. Ni pesa yenye niko sure kampuni mingi Kenya haziwezi kulipa ukienda kuwafanyia kazi. And it's rather ukuwe self-employed, ujistress kwa upload videos kuliko kwenda kupigiwa kelele na kabos kana kupea stress 24/7. Kudominate YouTube si ngumu. Wakenya wengi wenye wako kwa content creation hawataki competition. They try to silence the upcomings. Wanajaribu kukuambia kitu ni ngumu huwezi ifanya, lakini yeye hiyo sana anatengeneza milioni. Make it make sense to me. Anataka kukudiscourage usikuje kumpea kompe. Mimi nitakwambia hivyo. Baraka Dani amesema work hard plus smart move plus consistency equals to key to success. That's a fact. Repeat it one more time, Baraka, for the people.
The 254 anasema VG, I focused on the grind, hautaki distraction. Na hiyo ni simu gani unatumia mzee Vigilante? When I grow up I want to have that one. Bro, there's a lot of elements of luck mwenye mimi nimekuwa nayo. Mimi nakwambia hii kitu there's a lot of luck that will have to play along with you. 'Cause kama mimi natumia Samsung S22. Okay? Believe it or not, when I was back in TikTok, kuna time fulani nilipeana hii story. Acha tu nipeane a shorter version. Nilianzanga na hii simu, hii ni Redmi. Hii ndio simu nilianzanga nayo TikTok. I used to stream every day on TikTok. So pesa zote nilikuwa napata, sikuwa naguza. Sikuwa najibuyia kiatu, sikuwa nanunua pombe. I was not touching it. Sikuwa hadi najipeleka out ati kwenda kukunywa pombe weekendi. Hiyo ni ujinga nilikuwa naonanga maboys wakifanya. Mimi hiyo stage nilikuwa nishavuka nikitoka college. So pesa yote nilikuwa naingiza kutoka kwa TikTok, hata kama ni $30, $10, $5, $2, $1, I was not spending it. Nilikuwa na withdraw inakaa kwa PayPal. Lakini usijaribu kufanya hiyo upuzi. PayPal inakuanga na a lot of scams, but mi nilikuwa na save PayPal. I don't do it anymore for anyone mwenye anaweza pata some funny funny idea somewhere kunihack. There's nothing on my PayPal sahi. So pesa yote nilikuwa napata nilikuwa naiweka PayPal. Sikuwa naitoa. Nilikuwa tuna withdraw the necessities. Kitu yenye nahitaji kama wifi, kulipia nini nini, hizo vitu za kawaida. But sikuwa naiguzanga ati kwenda kujispoil, sijui kununua the latest shoe, sijui the latest dress yenye imetoka, si dress, trouser, dressing code I mean. Sikuwa najistress na hizo vitu mimi. Mimi I was just locking in daily. And along the way, hii simu ikafika mahali ikaanza kuzeeka because nilikuwa naitumia iki overheat. So ikaanza kulag. Mtu mmoja out of nowhere, not out of nowhere, umse I consider him my brother till now. Even though we don't talk, I have never forgotten about him. Anaitwa Chosen. So this is a W for Chosen. Without Chosen, the Vigilante MVP channel does not exist. And that's a fact. So Chosen, wherever you are, my brother from the United States, I know we don't talk, but bro, everything I do today, huyu jamaa ndiye amefacilitate the most important thing, my phone. All the videos I record, I use this phone. So your time, simu yangu venye ilianza kulag, ikaanza kusumbua, sikuingianga live siku mbili because nilikuwa najaribu kufungua TikTok, simu yangu ikaanza tu kuhang hang because imeshaharibika battery. Hadi sahii imekufa. Hii simu sahii imekufa. Ukiangalia, hii simu imededi sahii, haiwezi fanya shit. Haiwezi fanya shit. So umse akaniambia, akanitext, "Bro, why you not going live? It's been 3 days." Nikamwambia my phone sadly has given up on me. Unajua aliniambia aje? "You live in Kenya, right?" Nikamwambia yeah. Akaniambia ako na simu mbili. Hiyo time Samsung S20, S23 Ultra ndio ilikuwa imetokea na alikuwa ameshanunua. Akaniambia, "Well, I have a second phone that I don't use. It was my past phone because wazungu wananunuanga the latest model." Akaniambia, "How about I send it out to you?" Mi sikuamini. Nikamwambia, "Damn, I'll appreciate that." Hadi hakuwa ameniambia ni simu gani. So mi akaniambia atanipea simu. Anything that unapewa kama support ya kusupport channel yako ni nini? Nikasema sawa. Because huyu msee alikuwa anaenjoying live zangu za TikTok hiyo time. Akaniambia ni ile agency natumianga wakujie, so naweza make request waende waipick. Bro, these niggas were charging me $70. Nikakuja nikaambia Chosen aje, nikamwambia let's just forget about that phone because the agency is telling me to pay $80 na mimi hiyo $80 sikuwa nayo. Nikamwambia, "You know what, I appreciate the gesture, but sadly I'll have to turn it down because I don't have the money to pay for the shipping fee." Umse aliniambia, "Nonsense, nyamaza. How much is it?" Nikamwambia 80. Akaniambia, "Okay, one day you're going to become very famous and then you're going to pay me back, okay? So I'm gonna send it out to you." I'm like, "What?" Those are the exact words alitumia. Aliniambia, "One day you're going to become famous." Na sijasema it will happen. Mi narudia kenye alisema.
Aliniambia, one day you're going to become famous, you're going to become very rich, and you're just going to pay me back my 80. So think about this as a soft loan. Kuwa serious, yeah. Next thing I see, hiyo agency natumianga sawa na kuupdatingi before I ship out. Wanaweka picha kwa hiyo app yao, unaona parcel yenye inakukujia. And I kid you not, that was the first time niliona picha hiyo simu. Nikarudi nikamuuliza, which phone is it? Kaniambia it's a Samsung S22 Ultra. Nika sijaishika simu ya pesa kama hiyo. Akaniambia, but the only problem with that phone is the charging port inashindanga ikiachilia achilia saa ingine. Nikamwambia, nigga, I don't give a fuck, I'm gonna use it. Akairusha. I'm your biggest fan. Thank you, Freaky Jaws. Shangwe na nderemo. Akaniambia hivyo and I was like, okay. Okay. Simu ikafika. The charging thing yenye ilikuwa inamsumbua, wacha nikuonyeshe the reason why ali upgrade. Ali upgrade kutoka kwa hii simu, this is the phone I'm talking about. Aliachana na hii simu because the charging port ilikuwa inaachilia achilia charger. Mimi kuichukua kuiangalia ndani, kuimulika ndani, ilikuwa imejaa uchafu. So nikachukua toothpick, nikatoa hizo mauchafu zote, zilikuwa mauchafu mingi, so charger haikuwa inashika vizuri. And nigga, hii simu basically ilikuwa brand fucking new. So huyu jamaa ali upgrade to an S23 Ultra for no reason. All he needed was a toothpick. Kuingiza hapo ndani, kutoa hizo uchafu. But unajua wazungu, kakitu kadogo tu hivi ame-upgrade, anasema, ah, hii kitu ikufe. Na mimi ndio simu sana, even when nilipata a free phone. And this is the phone I used to record my videos. And you see, that's an element of luck. Yeah, bro, hadi ujaribu kujidanganyaje, strategy will work kama in terms of the content nini nini. But support ya wase, that is pure luck. Hakuna mali ningekaa chini convince mtu anipee simu at that time ilikuwa iko worth over 100K. It would have never have happened. That's how I got this phone. And I'm never, na mimi si ati mtu wa kukimbilia pesa ati tena niuze. Sikuiuza, that's what I've been using. What's good, Millicent Njoroge? So that is called the element of luck. Without his support, without giving me the phone, singeweza kurecord the videos that I record nowadays, because all of them I record them with the front camera actually. Hadi sijaitumia back camera. The back camera is even superior. Ni venye I want to monitor nijue ni kwa how many minutes into the video. But yeah, that's the phone I've been using. So you'll need some luck along the way. You'll need some luck. Kuna swali ingine nilikuwa nimeona hapa hivi juu ya Gidi. Very true, ilikuwa luck. Nakumbuka interview ingine akisema anaweza unda page mpya na adominate. Sasa hiyo online media ni kama ilikufa. Sina kwambia huyu jamaa tu anaongeanga upuzi, and that's a proof. Trevor ni ule jamaa ataongea tu ujinga, atasema kitu ina sound very good to people's ears. Kama you're an aspiring content creator, ukisikiza huyu jamaa utafeel kama uko motivated, but hizo ni upuzi anakuambia. Hiyo si reality. Reality is totally different, because mi nimekuwa in the game for like 2 years now, and I can tell you whatever he talks about is the smartest thing to say, but it's total bullshit. Yeye anasemanga anaweza fungua channel mpya na ipate a lot of views. Mbona ameshindwa kufufua channel yake yenye imekufa? The contradiction. Amefungua channel yake na sijui dem yake, nilishtukanga ile siku tukiwa kwa live that this guy amefungua channel ingine na dem yake. Sijasikia wase kama wako relevant. So huyu jamaa tu ni kuongea tu, kazi yake ni kuongea. Hayuko relevant. His whole content was based around Mungai Eve. And after wameachana, after they broke up, this guy is not entertaining. Okay? Trevor si mtu naweza kaa chini nimsikize mimi. Sita kudanganya, hadi ende interview ngapi. Mimi na watchingi clips TikTok.
Huyu si jamaa anaweza msikiza hivi ati nikae chini niweke TV ama simu ati namsikiza advice yake ya content creation. Najua atatoa some good advices kama mbili tatu, but ataziharibu na points kama 200 za ujinga. So I would rather protect my peace adedi yuko na advice zake za upuzi. What's good, Morgan? I'm one of your follower in Twitch. Yeah, too bad say to me at Twitch. Twitch is demonetized in Kenya, so hadi usijisumbue kushinda ukifungua fungua hiyo app. Because until they fix their monetization shit in Kenya, I'm never streaming on Twitch. Never. Never. Kuna swali lingine hapo hivi juu, acha niwasumbue tu kidogo ni scroll hapa juu kiasi. Ivera Kiema alikuwa amesema if you are consistent on YouTube, the algorithm is going to favor you as long as you keep it on. Yeah. Hii ni kitu ingine. Like in YouTube mimi nitakuambia, like acha tuende kwa channel yangu before niwaonyeshe kitu nilikuwa nataka kuonyesha. Najua tumedigress for like 17 minutes. But you know, it's part of the live. It's part of the live. Kitu interesting nikikumbuka na waonyesha. Okay. Andika kitabu sasa uite Element of Luck. Hell no. I am not that smart kuandikia watu vitabu. Hell no, bro. Never. At the end hata kuattract na membership fee. Hata kuattract na membership fee. Yeah. Bro, hizo ni model za watu wa US wanatumianga kuscam watu. They are just scams. Mimi nazitanga tu scams. Atakupea all this. Oh, if you want to become a millionaire, today is your last day. Ujue hii ndio term wanatumianga sana sana. They create something called urgency, which is used in marketing. Okay? When you create urgency, people are most of the time gravitating towards the product because anajua it expires in 24 hours. So Trevor atakuambia, if you want to learn everything that I know about content, I am only going to invite 100 people. And once those 100 people join in the next 7 hours, we are going to close the portal. Alafu unajipata membership fee. Ukidhani ni free, you get plastered with a membership fee ya kitu kama 3,000. And atakuambia some basic bullshit you can do on YouTube Google search. I kid you not. Hadi hizo advice zenye anawaambianga, naweza kuambia amezitoa wapi. Huyu ni jamaa anakaanga chini anasikiza Mr Beast. Okay? Advice mingi nimesikia huyu jamaa akipea watu kwa hizo podcast zenye anaendanga za upuzi upuzi. Ananga anachukua clips za Mr Beast, zile advice Mr Beast anapeanga creators, and then anachukua some of those parts anakuja kuzitangaza kwa podcast. Ukiweza mwambia expound your point, hadi yeye mwenyewe hajuangi kuexplain. Ukistudy hizo interview mingi, I explaining your point to the fullest. Atasema just something smart, alafu akuache in a very vague way. Alafu akwambie you have to create a brand. You know there's a difference between a content creator and a brand. Fuck you, bitch. What do you mean? You know nothing. You're just using ChatGPT and Mr Beast. Kama mimi, this wasn't strategy. This wasn't strategy. Nikikuwa famous sasa nitakuja kudanganya watu ilikuwa strategy. But because I am not famous yet, nitawaambia ukweli for now because I am not famous. Ila siku nitapata 1 million subscribers, nitakuja niambie wasee, ile siku nilimake hii video ya toxic, it was strategic. But bitch, this was just pure luck. Because hakuna venye channel inapata 200 views, 100 views. Hebu angalia hiyo before your channel, twende 4 months ago, 25 views, 300 views, 97 views, 200 views, 100 views, 100 views, 100 views, 200 views. Hii ya Mr Beast ndio ikanishtua kidogo, ikapata 800 views, ikashuka tena the next month ikaenda 100 views. Hii imepata views because channel yangu imekuwa ikiwatchiwa. So hii imepata views recently, but ilikuwanga around 100. So Hakuna venye nitawadanganya ati hii video nilitengeneza na strategy. This was luck. I created the perfect video at the perfect time na nika upload. There was no strategy involved. This was pure luck. Ile siku nitafikisha 10 million subscribers, sasa nitaswitch your language to strategy. But for now mjue this was pure luck. Alafu sasa kenye nani amesema, once niliona hii video imepata views, I knew this is the time or it is never going to happen ever again. Nikaanza sasa kujipush. Hapa nilikuwa na upload videos daily, daily, daily. Like I uploaded videos daily for 2 weeks straight. Never missed a day. Never missed a day. Wacha siku hizi nakuanga mzembe kiasi. Najua siku hizi nimekuwa mzembe. For 2 weeks, 3 weeks actually, straight. I never did anything else other than upload videos. Because ukiacha hiyo opportunity iende, it will never find you again. Before upate video ingine itapata views. Unajua watu wengi watapata views ajiambie, okay, wacha ni kwanza hii video ipate views alafu nita upload video ingine kama follow up. Unajidanganya. Kumbuka nobody knows you. Even after getting 30,000 views on that video, I only received like 300 subscribers. So nobody still knew me. Bado sikuwa nimecreate a core community yenye inanijua, inanitrust. So ilibidi kwanza nijicement ndio at least sura yangu mtu anaweza sema, okay, vGlante, naweza watch video ya vGlante because people do not know who I am. Hapo sasa ndio strategy na kick in. After luck now comes strategy. Strategy does not come before luck. Luck has to come first, but the work, goja inakuanga hivi, acha niwaelezee. Hard work will have to come first, and you're not going to see any benefit of your hard work out on any results. Hard work comes first. Second thing that will come into play is luck. After you put in the work, itafika mahali you'll start doubting yourself. But luck itakufika one day, one time on one video. Na utaambiwa na ma content creator wengi, all you need to cement yourself in this space is one video. Channel yangu, it took me over sijui how many videos before ni upload hiyo video. It took me over 100 videos ndio nipate that one video. That one video ndio inakupeanga eyeballs kwa channel yako. Lakini ukiacha hizo eyeballs tu ziende, you're dumb. Ama uamue kufanya kitu different. So strategy yangu after niliona hii video ya Toxic imework, sitawadanganya, nilikuja nika-upload hii video ya Obinna hii the following day. Sahii nasema 3000 views, but I think ilipata 500 ama 600, sikumbuki vizuri. Nikajiuliza nini mbaya. So ikabidi nimekuja nikarewatch hii video, nikarewatch hii video yote. Okay, nikaona wasee wanapenda hizi vitu za ma celeb drama drama. Okay. Nikafanya hii video, niliona ina trend. Nikaona pia haijapata views. Na kama nataka watu wajanja wa realize, nataka uangalie hii video, hii ndio intro hii video venye inakaa. Hii ndio video hii intro ingine inakaa hivi. I want you to tell me what is different about these three videos. Hizi video zote ziko na difference. So this is the first one.
Gengetone artists by the name of Paroti. And you know, from his name, you can actually tell he's just a parrot.
Okay? This is the first video yenye ilipata views. The follow up, nachukianga hii YouTube ikijiscroll juu. Sasa mbona inajipeleka juu? Your YouTube, fix your shit. Video ya pili ndio hii.
There's nobody I've seen even make a single video akisema ati Toxic ako na kiburi. Sijaona.
Okay? This is the second video. Hadi sikuwa nimejipea like. This is the second video. Okay? And this is the third video. Mwenye atapata nitamnunulia PC.
Right now, wacha nionyeshe.
I'm joking. I'm joking. Nataka mniambie what is different about those three videos.
Hawezi elewa uchungu mtu yeye anapitia.
It's one thing which is different in those videos.
Mtu mwenye amenotice atuambie. Hapo naweza waambia hapo ni strategy.
Right now, wacha nionyeshe how the world is cooked.
Hapo ni strategy nilitumia.
Unaona kale katoto haka kako hapa.
What the fuck? Kitu mbona inaongea peke yake? Okay. So nani amespot the difference? Mr. Beast once said that just uploaded 100 videos, YouTube monetized from 0 subscribers. Hii ilikuwa kitambo. That is the YouTube of 2010, 2014 huko. Hiyo ni YouTube ya kitambo sana, bro. Hiyo YouTube does not exist. Hiyo YouTube kuipata ni ngumu sana. Hiyo YouTube ilidedi kitambo. Anaonaje kama ndiye founder wa YouTube Kenya? Yeah, kanajionanga ni kama kanajua everything about content. Na ni ujinga tu. Durag ndio lucky charm. Maybe. Naona hadi views gifao mwezi mzima. You have to start somewhere, Cecilia. You have to start somewhere. It was only commentator by that time. What do you mean it was only commentator by that time? Visually feel, ulikuwa una feel aje na views mob mwezi mzima, heri ni quit. Bro, sita kudanganya. Hazikuniingia kwa akili hivyo sana, but they surprised me. Okay? Na sasa nyinyi mme overthink, so nyinyi wote hamja notice the difference. And ilikuwa tu hapo kwa macho yenyu. It's a very simple thing. Nilikaa chini nikastudy hizo video. Nyi mmefikiria sana. Mimi hata kuambiwa angalie what I am talking about in the video ama sijui intro, none of that. Nimewauliza, what do you see is different in those three videos? Hiyo ndio swali nimeuliza. What do you see, not what do you hear? Angle ya camera, no. Angle ya camera ilikuwa the same. Angle ya camera ilikuwa the same. Hata kama difference ni kama 2 degrees, so it's not the angle of the camera. It's something that you see. You niggas are overthinking, bro. Kwani hamkuenda shule? Damn. Hamjaenda shule wase. It's a very simple thing iko mbele ya macho yenu. Kwani mbona mna overthink? Why you guys overthinking it? You guys actually overthinking it. Stop overthinking. Stop overthinking. Background, nope. Background is the same. All my videos are shot in the bedroom. What do you mean background? Something else. Not that. Sijui kama nataka niwakumbushe tena venye nime... Bruh, you guys are too slow. I'll have to do it myself.
Fine. I'll do it myself.
I'll have to do it myself. I'll have to do it myself. Let me show you side by side. Okay. Lighting setup. Oh my days.
Sijaona. Na huyu msee
Huyu ashaenda hadi kwa lighting. Huyu ashaenda hadi kwa lighting. I think Millicent ndiye amepata peke yake.
Parrot.
Ama ni nguo. Yeah. It's the dressing. Ukiangalia hii video ya Paroti yenye niliupload hiyo beef yake na Toxic. Durag na bulletproof yangu. Okay. The next video nikavaa jacket na durag. Okay. Video ingine nikavaa shati, durag na bulletproof. Okay. So hii ni conspiracy. Sisemi that is the reason why video zangu zinapata views, but it's the smallest things. Sasa nikajiuliza kama nilimake video ikapata 30,000 views and then the follow-up video ikapata some mediocre views, ikapata like hadi kumefikisha 1000. Nikajiambia there's something wrong, but sikuacha. That was no excuse for me.
I uploaded another video because I do not have a lot of data to back up what I am trying to say. So ukiangalia hiyo video ingine follow up, nika switch the dressing code na hii story ya Toxic haikuwa imeisha momentum, so nikaamua kupiga follow up. So that's one thing nitakuambia leo hii. Kama ni content creator na utengeneze video ipate a lot of views, do a part 2 or a part 3 of that video. Hiyo ndo makosa yangu sikufanya. Ningetaka ninge upload video kama mbili about this topic, but nilete some new evidence. Ona venye nilikuja na some new evidence about the same thing, the same story in between those two lines, nikasema Paroti amenitishia, of which it actually happened, ikapata 8,000 views. Alafu sasa hapo ndio nikaanza kuenda kuexplore, nikaanza sasa kuexperiment. Nisikuwa tunaongelea Toxic 24/7, okay? Tipsy G pia akaongelea something about Toxic. Hebu angalia 11,000 views. But zikareleasiwa after like, hii nilirelease after like 4 days or something. Video ya Andrew Kibe mkiangalia ilipata hadi sasa iko na 900 views. Haikuperform vizuri. Nikiendelea video za Toxic, nikifanya anything about Toxic inapatanga views. Hiyo ni kitu mimi najua na channel yangu. Anything about Toxic itapata views. Ona ingine ndio hii. Bad Flowers ikapata views. Aya, hii haikupata views mingi but pia ikapata some views. Hello, what else is next? Hii story ya Moureen Ngigi hapa sana nawaambia the power of making a part 2. Nilimake a part 1 ikapata 25K. Ai, lakini nikaona juu asa niliwajuanga hiyo time, nikasema na hii story ni kubwa sana just to cover in one video. Na juu the next day sikuwa na any video idea, I made a part 2. The part 2 performed better kuliko part 1. Hapa sasa ndio strategy na kick in. Hii sasa ni strategy. I did a part 2. The part 2 performed better kuliko part 1. And the rest is history. So kama umesaidika, the till number is open. But si lazima, si lazima, si lazima. Rada visuals good. Jacqueline Mutheu, uko aje, uko fiti? Hebu rudia, mimi sijaona. Nimerudia, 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 nishaonyeshana. So the bulletproof vest, yeah. So this is the image of Vigilante till further notice. Alafu uzuri ina alleviate the fact that siwezi jistress, oh, leo nitavaa shati gani, leo nitavaa kofia gani. Hizo vitu ndogo ndogo ndio unafaa kufocus on. Once usha eliminate vitu kama hizo, unajua ni mara ngapi unaweza kaa chini kwenda kurecord video but hujui utavaa nini. You know, it actually happens. Kama ni content creator unaweza elewa. Kuna jamaa mwingi, kuna si ati jamaa mwingi, kuna jamaa wengi wanakaanga chini wanajiuliza leo nitavaa nini before ni shoot. Anajistress for 7 hours, anasema nimevaa hii shati leo, nimeivaa hii shati juzi, ai watu wataniona aje, watu watadhani mimi ni maskini. Anaanza kujistress. So mimi nitasema hivi, create one look in the meantime and you are comfortable showing on your videos. Acha kujistress mambo ya nguo. Ndio maana kina Three Men Army zile time walikuwa wanafanyanga video zao kwa TikTok, walikuwa wanafanyanga shirtless, na pia wali explain the same thing. Walitoa hiyo haja ya kununua nguo ndio akuja record nayo video. Kwanza fanya ingine ya Moureen Ngigi ni kama ako na new boyfriend. Wow, damn. We all know kwenye the new boyfriend ataachwa. We all know where that new boyfriend is going to end up. Go and ask commentator. Go and ask commentator. Your fate is sealed. There is nowhere mnapelekana na huyo jamaa. There is nowhere. Nowhere. Anyway, now we're now talking about the real thing sasa. Nimewaambia content creation Kenya si rahisi, but it's worth it. But si rahisi. Don't get it twisted. But ukitaka sasa pesa vizuri, omba sana in your next lifetime uzaliwe US.
Content creators US wanatengeneza pesa MPs in Kenya will ever dream of. Pesa Mr. Beast ako nayo anaweza pea bunge mzima waende walale miezi kadhaa. And that's a fact. And not just Mr. Beast. Unajua tukiongelea streaming, most of us think about Kai Cenat, IShowSpeed, Adin Ross, Neon, Rakai, the new age young fans wa Rakai, kina Tylil, DDG. You know, most people in Kenya ndio watu wanatambua in the streaming game. But one of the OGs of this industry is watu sijui kama mnawajua.
First things
This is one of the OGs, in my opinion, of streaming. Okay? Anaitwa Charlie. Na si Charlie Kirk. Anaitwa Charlie, sijui jina yake ya pili. In other words, unaweza muita Most Critical, ama YouTube channel yake unaweza muita Penguin Zero. 17 million subscribers on YouTube. This guy has made so much money and is the only one amefika mahali. In his last video yenye star watch, wacha tu niwaelezee kenye alifanya. Huyu jamaa amefika mahali, the same way mimi niko na memberships. Umse alifika mahali akasema, "Now don't give me your memberships. I'm going to turn them off." Akazima donation. So sahi hadi huwezi mdonatia pesa ukitaka, cause amezi switch off. Ile pesa inaingia kwa channel yake ni ad revenue peke yake. Akasema amefika mahali ameshatengeneza pesa ya kutosha, hasikii vizuri kuona mtu anafanya kazi ya kawaida akikuja kumpea mamilioni, because huyu jamaa ameonyeshana screenshots, and we're going to watch this video together ndio niwaonyeshe, niwafungue macho where the industry in Kenya might get one day if YouTube can only fix our RPMs, bro. Okay? Na nitakuja kuambia ile pesa, hiyo video ya Moringigi me, oh my days. Are we live? Tume disconnect. The fuck? Why did it disconnect, bro? Am I live? Mbona shit ime disconnect? Fuck this shit. Yo Viji. Story ya kuset up PayPal account ilinisumbua juu mi ilinilemea. Hizo vitu nikute nyuma ya tent nipate, unaweza ni DM Instagram ama ujoin Discord. Exclamation Discord. Exclamation Discord. Reach me out on Discord ama one of my social media handles. Unaweza weka exclamation IG, exclamation Twitter ama X. If you want to connect with me, naweza kusaidia hizo vitu zingine. I will not charge you a dime. Tunakuona. Okay. Nilikuwa nashangaa mbona shit imenini. Ilikuwa imecrash kwa simu yangu. Anyway, huyu jamaa anawaambia amefika mahali ametengeneza do, akaambia waseni aje, "I have had enough. Si fair mnipe hiyo pesa yenyu. Hiyo pesa yenyu ende mkanunue nayo vitu zingine za maana, si kunipea." Na are there Kenyan creators with views kama Kibe vile alikuwa? Yeah. You can make an argument. Obinja. He's making similar views, if I'm not wrong. Kina Three Men Army. I think they are making more views hadi kuliko Kibe. Iko Chini Podcast. I think wanapata more views kuliko zenye Kibe alikuwa anapata. Live is a different thing. Sijai kaa chini kuangalia live stream ya Obinja. Siwezi watch Obinja. Siwezi watch huo fala. But sijui average yake akiwa live inakuanga ngapi, but ya Kibe najua ilikuwa inachezanga between 1000 to 3000 ama sometimes to 7K depending nini anaongelea. So don't get fooled. Kibe hakuanga the biggest biggest in Kenya, but he was one of the biggest. Kuna Lynn Ngugi. Lynn Ngugi najua ana make more views kuliko Kibe, hata kama simuwatchingi, but I know Lynn Ngugi sijai muwatch, but najua anatengezanga views mingi kuliko Kibe. I could be wrong, but acha ninyamazie hapo. Anyway, this is the OG streamers wa kitambo. Wao ndio wali make streaming a thing. So I want us to see how much money a person in the US who is a content creator can make.
Huyu jamaa alionyeshana his lifetime earnings on YouTube. Let's watch this video.
First, before I cannonball into the spaghetti and meatballs of today's topic, I'd like to let you all know I've been actively working on my Mickey Mouse impression, so please let me know your thoughts. Pluto! So with that out of the way, I'm going to show you all of my analytics from my lifetime of being on YouTube and almost a decade of being on Twitch. Now, the reason for this is
Okay? Ukitaka kusikiza hii video, najua watu wengi hawataki kusikiza huyu jamaa, but you can go watch his video. Lakini kenye nataka kuconcentrate, amesema anataka kuonyeshana. Amesema something that most people hawatakangi kujua, ama ni kama wajuangi. Mtu kama Kai Cenat ako na a very strong community. Huyu jamaa amedonatiwa over 1 million subs. Juzi ako na the record of having the most subs on Twitch, which is 1 million. Convert that to money. Huyu jamaa alitoka kwa hiyo live stream hiyo ya mwezi mzima. That nigga made over $6 million. That's a fact. That guy made over $6 million from that 1 month alone. Okay? Huo ni Kai. Huyu jamaa amezima, amesema yeye amefika mahali he doesn't need the money. Ile pesa ako nayo hadi ajue atafanyia nini. So akaamua kuzima. Alafu watu wengi wakaanza kumwambia, oh, ukifanya hivyo utafanya sisi tuanze kuonekana ni kama tuko selfish, because mtu kama Kai Cenat doesn't need your subscription if you're being honest. Your subscription means nothing to him. Nothing. To vGlante, it means the world. Because I don't have the money. I'm not rich. Okay? And if you put to consideration naishi Kenya, the YouTube ads are, bro, nitawaonyesha tu hadi nyinyi mtashtuka. Hadi mimi nitawaonyesha one side of the story. Ndio mkuwe mnajua ke mnataka kuexpect mkikuja hii side ingine ukishakuwa monetized. I'm going to show you the reality of being a monetized creator in Kenya. I'm going to give you examples using two of my highest performing videos. And then I'm going to show you one video which is not my highest performing video, and I'm going to show you something different. Okay? But for now, wacha tusikie huyu jamaa ametengeneza pesa ngapi.
From my lifetime on Twitch. Now, Twitch analytics are a little wonky here on the back end, so I wasn't able to just set the date range from 2017 to 2025 because it would just freeze.
Haikufika 19. Okay, I can see 19 ikifika, but no. I would say ikienda sana, I'd say 10 million.
It would just have a conniption. I bet the Twitch HQ server just fucking caught flame with me trying to do that, so I had to break it up into chunks. So in 2017 is when I really started like actually
So hii data inaonyesha kuanzia 2017 to 2019, ile time yeye alianza kukua affiliate on Twitch. He made 55,525K. We're going to bring our friend calculator over here. 500,000, 500, 500,000, 55,525. This is his first 2 years into streaming.
streaming on Twitch. I had dabbled in 2016, but it wasn't until 2017 where I got like partnered and everything.
Yeah, what do I like stream? Like the goddamn stream.
So from 2017 to 2019, I made $55,500 for those 2 years. And I wasn't full-time streaming at this point or anything. It was just a bit of goofing around, having some fun, and it brought in $55,500. From 2019 to 2020,
From 2019 to 2021, another like 2 years. Those are 2 years. So in 2 years, I make $1.2 million. This is not Kenyan shillings. Okay? Taka tupige hii hesabu. Tunaongeza every single thing. 1, 285. 1, 2, 8, 5, 7, 82. 7, 82. Plus. Ajamaliza.
21 is when I took it a lot more seriously. As you can see, my time streamed went from 600 hours on the 2 years to 3,600 hours, and I made $1.2 million for those 2 years.
Damn. Crazy.
Damn.
And this was before my Twitch contract, so the only ads that were running on my stream were like the pre-roll ads, the ones that Twitch would insert themselves. So this was still without ads, by the way. $1.2 million, almost 1.3. Then I got a Twitch contract
He got a Twitch contract, and in those 3 years, he made 4 fucking million. I'm opening your eyes. I'm opening your eyes. And that's not all of it.
Which necessitated a certain amount of ads, 3 minutes of ad time per hour. And from 2020
Sana na hapo, hiyo ni Twitch. So, hiyo ilikuwa ya Twitch. Now he's going to show you what he made on YouTube.
Especially considering this is just the Twitch side of things. I told you I'm going to show you my YouTube earnings. So be ready because here it is. Huge fucking number, an unfathomable amount of money. From
This is not Kenyan shillings. This is dollars, nigga. 35 million 870 022. Do you know how much that is in total? This is on YouTube. YouTube ingekuwa inatupea ads kama hizi Kenya, nigga, ningekuwa si complain sana hadi na my low viewership. But because the RPMs in Kenya are shit and in Africa are shit, zinaanzanga ku make sense. Mtu kama Ongori najua, even though siwezi sema ati akona pesa mingi sana mwanze kumsumbua na masimu kama uko na namba yake, niko sure ni jamaa anaweza depend on YouTube. Mimi sijafika hiyo point. Sitawadanganya, sijafika hiyo point. Ongori najua in a month anaweza tengeneza like 50K, 60K in a month. On a good month anaweza tengeneza pesa kama hiyo. And that's a guy who is getting over 100K views. Huyu ni jamaa, lakini huyu jamaa ukienda kwa channel yake, video zake kula tu mamita mamita. Nikianza kuonyesha channel ya huyu jamaa, video yake zote zinakulanga mamita in 48 hours. In 24 hours actually. Ona, amepost video one day ago. This video we are talking about 3.4 million. So bado kuna pesa ametengeneza, na ametengeneza pesa mingi. 1.8. Huyu jamaa video zake haziwezi enda chini ya mita because huyu jamaa community yake ni strong. They watch all his videos. All of it. All of it. Huyu jamaa haezi flop, haezi teseka. Anatengeneza pesa on YouTube. And I understand why alifika mahali akasema, you know what? I am done asking you people to donate money, super chats, amekazizima zote. That is $41 million. Na mimi sitaachia hapo, nataka kuwapea trauma kidogo. I'm going to convert it for you. $41 million in Kenyan shillings is 1 2 3 1 2 3 1 2 3. That is 5.3 billion Kenyan shillings. This guy made three, yani 5.3 billion Kenyan shillings. Do you know how much money that is? Ungekuwa Mkenya umepewa. Imagine ifike mahali Ad revenue ya Kenya na US iko the same. Alafu average 1 million views on your every video. Bro, hakuna mtu atakwambia shit. Hapo sana mtu watu wako na kiburi. Wacha wewe mnasumbuliwa hapo hivi na vijana wanatengeneza like 100K per month. People in the US na jamaa, they are very humble. Okay? Huyu and the other one, unajua pia ametengeneza pesa kama ile. I think huyu jamaa ako na similar money. Huyu, sijui kama mnamjua. Huyu ndo Asmongold.
The new Pokemon.
Asmongold. Na wako na channel kama milioni 2. Ako na channel kama 7. This is his clipping channel. Anakujana na post vitu zote hapa hivi za naona hadi alireact to this story pia yeye. Pia ukiangalia community yake iko strong. 500K, 900K, 1 million. I say they are good. They are fucking good for the rest of their life. Maisha yao iko set. 5.3 billion. Alafu kuna wewe mtu anakuambia usikuwe content creator. Oh, you can never dominate. You never know what happens in the future. You never know what happens in the future. Maybe they're going to roll out an update one day. Waseme, our African brothers have not been getting enough treatment, equal treatment. Because ad revenue inashtua Kenya. So, in the same sense of fashion, I am also going to open up for you. Today, I'm going to show you what a YouTuber in Kenya makes in a month. I'm going to use one of the two performing videos and I'm going to add on one video to explain something. Are you ready? Here we go. Acha nifungue dashboard yangu. Leo najifeel ni kama nimekuwa philanthropist. Oh, za Vigilante wa Cardinal wamedrop doba, nitaiangalia. Ah, nimeisikia kwa intro. Nilikuwa dhani ni ngoma ona Raila, nikaamua kuichezesha kama intro but nikaitoa juu niliona ni ngoma ya kitu ingine. Ni ngoma tu zao za kawaida. So, nitaonyesha hii video yenye ilipata 40,000 views ya Moureen Ngigi. Okay. Ah, acha tuanzie na hii ya Toxic. Hii video ilipata 30,000 views. Tunaanza na hiyo video. I want to show you what you expect as a content creator in Kenya. I hope nisionyeshane any sensitive information. Nijipate account imeenda. Are you guys ready to know what a YouTuber in Kenya makes in a month? After a video goes viral with 30,000 views. You're not ready for this one. You're not ready for this one. Let me confirm kama kuna any sensitive information hapa. Okay. 0.18 euros after having 30,000 views. But chukueni hii number with a grain of salt. Hii time sikuwa monetized. So even though nilipata 30,000 views, I was not monetized. But after I was monetized, hii video imenigeneratia 0.18 euros. Hadi haijafikisha 1 euro. But I was not monetized. Moving on. That was my first video yenye iliperform vibaya sana. The next video yenye iliperform ikaenda bankers ilikuwa hii video ya Moureen Ngigi. Na sijui kama hii time nilikuwa monetized. Let me see. Yeah, I think hii time nilikuwa monetized. Yeah, this time I was monetized. Nikiupload hii video ilipata 40,000 views. Are you ready? After getting 40,000 views, this video has earned me 15 euros. Okay?
I hope sijaonyeshana kitu yenye inafanya nihackiwe. Nita regret sana nikionyeshana sensitive information. How much is 15 euros after having 40,000 views? That's basically like 2,000 Kenyan shillings. It's not all rainbow and sunshine. Ndio maana unaanga wasee wana upload video kama 200 in a day. Ndio maana hadi mimi views nawaambia huwa sikimbizani na views. Sikimbizanangi na views most of the time. But there's one video in particular I want to throw into the equation. I want to educate somebody mwenye anataka kuanza content creation. Okay? Here it is. Hii video ilipata only 14,000 views. So haikuperform sana kuliko hizo zingine. But ukiangalia revenue yake 25 euros, which is more than those other two videos combined. Okay? So hiyo video at least ilinifikisha let's say like 3.8, 3,800. But the reason why hii video iliperform sana kuliko hizo video zingine, ukikuja hapa hivi kwa audience, there is something different about this video. And this is why iliperform sana kuliko hizo zingine. Because ilikuwa na viewership from the US. 20% of people who viewed this video are in the US. So, ndakwambia hivi, kama content yako inawatchiwa sana sana watu wa majuu, yeah, you're going to become a millionaire. But kama video yako inawatchiwa na Wakenya kama vGlANTe, yeah, good luck to you. Good luck to you. So use that information for whatever reason you want. I hope nimefungua mtu mmoja macho. Sitakudanganya ati it's all rainbows, sunshine over this side. VPN inaweza. Mie nisaidii. It doesn't matter kama nimeipost kama mtu wako US, but as long as audience yangu iko Kenya, I am still going to average the same revenue. Okay? Sijui kama account ya US inaweza saidia, but I don't know. I don't know, but ile kitu mimi najua ni audience. Audience ndio ina matter. Has nothing to do with the account. Account yangu inaweza kuwa iko US but audience yangu iko Kenya. So inakuanga hivi, hizi corporations kama za YouTube wakifanya hizi ma ad revenue, wanaangalianga purchase power hiyo region ya huyo creator kwenye ametoka. So kama sisi wa Kenya hatunanga ads mingi za pesa mingi because hatuna kitu tango purchase power kwa industry. So creators Kenya watapewa revenue ya upuzi. Okay? But ningekuwa niko US, but audience yangu nyinyi mngekuwa mko US, now it makes a difference. Ama nyinyi mkiamua kuwatch video zangu kila siku na VPN 24/7. Like mkuwa mnafungua tu VPN mwatch video ya vGlANTe. Inajua ita trick system ni kama watu wa US wana watch. So I am still going to make money kama a creator in the US. So mimi nimepata 40,000 views on a video ikapata 17 euros. Creator US akipata 2,000 views ashafikisha hiyo 10 euros. Call it racist if you want, but that's the truth about it. Okay? Gani ndio inalipa vizuri, views ama ads ama subs? Obviously mtu akituma sahi subs like memberships zinani boost ya revenue because hiyo ni pesa yangu, napata 70%, YouTube inachukua 30. So ukinitumia let's say $100, YouTube watachukua $30, waniachie $70, which I think it's a bit fair. Hivyo ndivyo ad revenue ya YouTube huwa ina split 70 to 30. Hadi sijui kama nafaa kuwa nikisema hizi vitu. Naweza jibania account na hii kierere yangu. VPN inaweza, nilikuwa nishasoma hiyo. 45K views YouTube Ni 2K surely. Yep. Now you know. No one else anaweza waambia information kama si mimi. So, yeah. That is the story behind content creators behind the tent. Hizo ndizo vitu tunaangalianga. So, hizo vitu sita kudanganya. Was na kudemoralize at some point. Cause unajiuliza, because hii kitu si rahisi venye watu wanaifikiria. Si ngumu sana but pia si rahisi. Hiyo nitakwambia. It's not hard but it's not also easy. So kuna time unafikanga point fulani, and this was after goal yangu sana sana ilikuwa kutaka kuwa monetized, and of which I still appreciate the fact that nimemonetize hii channel early this year. But bro, ukienda uone stats kama hizo nyuma ya tent, we na kudemoralize momentum, like morale yako inashuka because unajua naweza tengeneza a perfect video, a banger. Mtu kama Ongori, that guy makes bangers. But nikiweza piga average, acha niangalie channel ya Ongori niipige tu average tu na kwa juu juu. Kwa juu juu. Tuone kama tunaweza approximate. Inaweza kuwa niko wrong ama ni, juu sijui audience yake sana sana na watchia wapi, because huyu jamaa huongea kizungu, so huwezi jua kama ako na audience US, I don't know. So ukikuja kwa video ya kwa channel ya Ongori, 10 million views. Drop our calculator. Lazima wawe US ama pia ni the other countries. Na as long as ni Europe, UK, basically ni the same thing. Europe, hizo ni macountries ziko na purchase power, na US included. Natumianga US, it's easier for people to understand. Naona? That's the only reason tunatumianga US, but kama ako UK is the same thing. Ako yako Italy, atapata this, hata kama itakuwa, maybe kutakuwa na some minimal differences, but itakuwa basically the same. 8 5 3 5 6 8 5 6 8. So huyu jamaa channel yake generally imegenerate over 10 million views, which is not an easy feat. So YouTube pays you per 1,000 subscribers. So let's divide this by 1,000 equals. So hapa sijui sasa, hapa ndipo ina depend RPM yake, sijui RPM ya channel yake in average ngapi, but if I wasn't wrong niseme times 0 point, acha nimpe 0.7, alafu it will multiply by 128. Naweza sema Ongori ametengeneza around a million, maybe over a million, ikienda sana 1.5 hivi. Kuangalia juu juu, juu sijui RPM yake ya channel yake ni pesa ngapi. So ukipiga average, huyu jamaa ameingia YouTube lini? Ameingia YouTube 2023. Okay, this is a good, si mbaya kama ameingia YouTube 23. So this guy has been doing this for 2 years. Okay, ni jamaa alikuwa na experience prior. So kama alianza 2023 na sasa tuko 2025, so actually tuko 2026, to assume tushaingia mwaka ingine. Okay, we divide this by 3. So tunaweza sema per year, in those 2 years ametengeneza 320 plus K. Is that good money? Is it bad money according to you? I don't know. You guys tell me. That is kuangalia juu juu. Sijui RPM yake ni ngapi, sijui ni pesa ngapi ametengeneza, but naweza sema averagely ametengeneza around a million in 2 years, which is not bad money if you're considering that huyu jamaa ameingia YouTube for, this is actually crazy. This is not even an easy feat. Huyu jamaa amekuwa hapa hivi for 2 years, amegather over 85K and 10 million views. Not bad. I think ani wale nilikuwa nawaambia anomalies. But on his oldest videos.
Okay. So Ongori is one of those guys nilikuwa nawaambia. Kuna wale wase they just hit the ground running. But I think huyu jamaa alikuwa na experience prior. Huyu si kurutu tu alitokea out of nowhere. His first video was about Kibe. Ikapata 90,000 views. That's crazy, getting 90,000 views on your first upload. Najua niko na vidIQ, wacha to track views zilikuja aje. So in the first video published, yeah, this is one of those rare anomalies in the system. Yeah, these are the anomalies in the system. Ama huyu jamaa ako na code ya YouTube. Ongori, give me the code to YouTube success. Damn. Hadi hapa alikuwa amefichanga likes. Huwezi jua ni watu wangapi wame like na watu wangapi wame dislike. Okay. Maybe ni strategy. I am learning. I am learning. But that's crazy, bro. His first video got 90,000 K. And his latest video sahi iko na 86K. That's what's up. But at least I hope kuna mtu amelearn kitu leo. Najua hii live ijakuwa all about entertainment, kucheka cheka, nini nini. Leo nilikuwa nimesema let me drop something because I am thinking about switching the content. That's why I'm making this live early. Leo nimeanza live mapema sana. Haujasema qualifications za kukua monetized. Why tell you and I can show you. So let me open a pseudo yenye natumianga kuangalia content. So ukiangalia hii ni account hadi sijaiguza huku. So ukikuja huku, so siku hizi kuna tier mbili za kukua monetized. Either ukuwa na 500 followers, 500 subscribers I mean, and 3000 watch time. Hii ndio kazi ngumu sana sana. Hii ndio inafanyanga watu wengi wana quit because in the last 365 days, let's say ufikishe 2000, acha nionyeshe venye YouTube ni crazy. Okay, this is a theory. Let's say umepata 2900 watch time hours na ni the 340, the 364th day, but you don't achieve those watch time hours. So all those hours zenye zitapunguka. So utapata hiyo siku ingine utapata zimepunguka by let's say like 100 until ufikishe those 3000 watch hours. So hii ndio inakuanga the first tier siku hizi. Hii inakusaidia kupata membership. Watu wanaweza join membership kwa channel yako, kutuma super chat na kufanya kama uko na merchandise unaweza uza. But ukitaka saa ad revenue unahitaji 1000 subscribers and 4000 watch hours. Bro, kufikisha hizi watch hours ndio crazy. But once you get that one video, kama mimi hiyo video ya Toxic Lyrikali yenye nimewaonyesha ilinigeneratia like I think 1.2 something watch hours. 1200 plus. And then sasa nika build na hiyo momentum, nikashinda tu nikiupload videos. Juu sikuwa nataka hiyo momentum ipotee. And alafu uzuri wangu, my nini was not wrong. Nikaendelea tu kuupload videos, nikaendelea kuupload videos, and finally nikakuwa monetized within the first month after getting 30,000 views. Because before nipate those 30,000 views nilikuwa na like 900 watch hours. Na ujue hiyo ni after kuupload videos for almost 2 years. So yeah, that's what you expect. So the 4,000 watch hours zitakufanya ujidoubt, but if you're willing to go, just do it. Don't give up. Upload that video, make that content. Usikae tu hapo hivyo ukigojea ati managu ishuke kutoka mbinguni. I hope nimesaidia kama kuna creator ako hapa hivi. But as for me, vGlANTe himself, going forward, I am switching the formula. So tukianza stream tumeongelea venye Government imepitisha bill fulani hapo hivyo ina affect content creators nini nini, especially kama una making controversial content kama mimi. You never know when you get unapigwa kalosu, tunaambiwa kijana you are making insultive language, huyu jamaa anasema anapitia mental health. Unajua watu wengi wenye naongeleanga wako na roho mbaya. So unaweza ongelea mtu amue kuenda kureport maybe ako na connections na YouTube Kenya ama government ya Kenya, and then they pull down your channel because ya roho yake mbaya. Because content creation Kenya inakufanga juu industry yetu, wale wachache wako hapo hivyo juu wako na roho mbaya. Unajua mimi nasemanga in content it's never serious. Even though nimekutusi, even though nimekupea nickname, it's never that serious, bro. Mi hata mtu akuja ni violate aje, anitusi aje, anite msenge, anite anything, sidhani naweza jisumbua nianze kumtafuta to make revenge. The best revenge I can do is to fire back on social media. How can you call yourself a man, especially wanaume, and you cannot even take some verbal violations on social media? You can't take some bit of verbal violations. If you cannot fire back, sema vGlANTe, acha kuniongelea, mimi sitaki beef na wewe, and I'm going to respect it. If you concede and you accept that you're weak, I'm going to leave you alone. But bro, ndio ifike mahali unipeleke koti, umetafuta lawyer. Bro, do you actually sit down ufikirie kuna content creator last year, ni last year ama ilikuwa mwaka gani? Huyu Azziad akipeleka ndume mzima koti because aliongelewa vibaya, aliitwa some derogatory term. Watu wangapi Kenya wanaitangwa hizo majina mbaya mbaya? Imekuwa hadi point imekuwa kama salamu. Matusi siku hizi ni salamu. So mimi nashangaa mtu anaenda kwa koti. Oh, vGlANTe insulted me. Oh, vGlANTe did this. Bitch, grow the fuck up. Grow up. You're an adult. You're a freaking adult. Unaenda kulilia koti kuje kusaidie because you cannot handle some verbal stuff on social media. Get serious with your life, bro. Get serious with your life. Sijielewa say like akili zao zina function aje. I'm still yet to know. I'm still yet to find out why do some people do some things. You mean lazima efforts? Efforts za nini, Cecilia? It's crazy kupeleka mtu koti ati juu amekutusi. Am I the only one who thinks that? Do you think it's okay kupeleka mtu koti ati juu amekutusi? I don't think it's right. I actually don't think it's right at all. Nah, it's not okay kupeleka mtu koti ati juu amekuviolate. Come on, take some bit of verbal. Take some. Be a man. Mi sitaipeleka mtu koti. Hadi nifike mahali, let's say, niamke kesho yake niko na 10 million subscribers. Alafu kuna upcoming creators wanatumia jina yangu kujimarket. It's the name of the game. And then wanani insult, wananiingilia ingilia. I respect the game. I'll either fire back ama ninyamaze. But nipeleke mtu koti, kina Obinja. Obinja nilisikia ameandika hadi letter. Aliandikia watu letter. Bro, do you understand how weak a person can be? Akuandikia barua. Hii barua hadi sijaisoma, acha niitafute. Anaitangwa aje huyu jamaa? Obinja. Channel yake ni gani? What is his main channel? Sijui kama nitaiona. Ask Andrew Kibe, Mr. Lambistic. Nachukianga watu wana monetize kifo ya mtu. Damn. I don't like it at all, bro. I know where nitapata hiyo nini. I know where nitapata hiyo barua. Where is my guy, Novidek? Yeah, Novidek alikavanga hiyo story.
Novidek covered that story if I'm not wrong. Tutafute hiyo barua. Okay. Found it. Found it, chat. So, toka hapa. Inasema hivi. Sijui kama tunaweza ongeza quality tuone vizuri.
Ka thing yenye
Bruh. 1080p. Where can I find this? Can I find this? Aya. Acha nijaribu kuisoma hata kama tu vijina tudogo tudogo. Effective immediately, Oga Obinna has suspended all personal one-on-one assistance to individuals seeking help. This decision follows persistent defamation by online bloggers and social media users. Okay? Hapa chini ilikuwa inasema, what began as a genuine effort to uplift those in need has been met with fabricated stories, malicious trolling, and profound ingratitude that seeks to destroy rather than appreciate. Ukifanya kitu kwa uzuri, kuna kitu naambiangwa, you don't do it ndio uambiwe asanti. You do it because you're a nice person, but if you're doing it ndio upewe asanti, which means you are doing it for the wrong reasons. Anyway, key points. Obinja is not God capable of helping everyone, obligated to respond to every request for assistance, subject to blackmail, manipulation, and public pleasure to give response to individuals' life circumstances beyond his vulnerability. Voluntarily help. Hiyo siisomi vizuri juu huto ni tujina tudogo. Understand this. Whenever it's achana na hiyo. What continues, Obinna's blah blah blah. What is suspended? All personal direct assistance to individuals, response to unsolicited request for help, one-on-one, blah blah blah. Important distinction. Steve the individual. Hiyo ndio jina yake, sikuwa najua hivyo. Steve the individual retains personal autonomy in his private decision. This statement addresses the blah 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 Obinja brand exclusively. Legal notice. Individuals, vigilante, and other content creators publishing unwarranted, unverified, or defamatory remarks will face legal action. Weak man over here. We have tolerated baseless accusations for far enough. Documentation is underway and accountability will be pursued to the fullest extent of the law. Sue me, bitch! Mi sijasema jina ya mtu, nimesema Obinja. You pussy, yo man. Do you understand how weak you can be?
Amepost.
Uanze kusue watu because you cannot take some bit of verbal violation in the group chat. Come on. Unajua YouTube inaonanga kama a big group chat where all of us are connected with each other. You feel what I'm saying? Sarah Nduku was good. How weak can a man be to start suing because he cannot take some violation from the group chat? That's not even a human being anymore. That's a person who belongs in the zoo. That's a person who is a
Haram!
How do you exist kupeleka watu koti just because umefika mahali you can afford a lawyer, blah blah blah? Na mi niko sure ukianza ulikuwa una attack watu, ulikuwa unaongeanga some shit online. But juu umefika mahali umepata some views and some money, some clout, now you want to, unataka kutesa kila mtu for your own pleasure because you think you control everything. You're a fucking weak man. Anyone who does that, in my opinion, you're weak. You must be weak. It's never that serious.
Bro, sasa juu nimekutusi, does it make you less of a man? Does it make you less of a human being? If I say something na iume mtu, it means what I'm saying is right. Niseme kitu leo hii, alafu ikuwa ufeel kama imekuudhi, imekuma hapo ndani kwa roho, it means maybe I was right about you. That's why you have to go to the lawyers. Unaanza kuwalilia. Ni kama mimi nipigane na tuseme Felo. Tuseme Felo nipige ngumi. Na unajua mimi ni mwanaume. I am above 18. Felo ako above 18. Amenipiga ngumi. Instead of me fighting back ama kurespond, nikimbilie mama yangu at 25. It's the same thing. It's the same fucking thing. Mtu akutusi online alafu kimbilie lawyers ni kama mtu ako 20 plus kukimbilia mama yake juu amepigwa kofi na morio wake. Am I right? Am I right or what? Am I right or what? Ni kama mtu mzima, oh mom, vigilante amenitusi, mom, kuja, mom. Fuck you, bitch. What do you mean? Unakimbilia mama yako because you cannot take some verbal violation in the group chat. You're a weak nigga. You're a weak fucking nigga. Yo, what up, vigilante? Nimepotea kiasi but nimerudi. What's good? Wiki it's me. Hey, manze umepotea. That's true. Obinja hujionanga keki. Bro, niliwaambia hivi, watu wote vienyeji ndio wanakuanga na hizi takataka mingi kusumbua sumbua watu online. Mtu ametoka ushago akipata some fame, some relevancy, hizo ndio vitu ataanza kufanya. Cause huyu jamaa anapewa attention na tudem vienyeji, so he feels like he owns everything. Na tudem mwenye ana roll nato ni tudem tumebeat. Kama unaona kwa hiyo show yake pia wewe ni kienyeji, na hata kama uko hapo unani watch, wewe ni kienyeji. No one is safe. I speak the truth. I speak the goddamn truth. Kama huyu jamaa anaweza fungua live na uko hapo hivyo from the first minute to the last minute, you are a kienyeji. And that's a fact. Nimefika. What's good, Bliss Gamer manze? Leo nimefungua stream mapema. Leo nimeanza stream 6. Maybe I should start doing more early streams kama hizi. Bosaya ameisha vibaya sana. But nimekuwa nikitafutilia post zako, kwani ile riba ya mjaka mjinga ilinimada jo. Unasema alafu nijipate nimepigwa lawsuit. Especially with this new law. Alafu we all know huyo dem anakuliwa na maministers. Sasa ni nani? But Mokaya anagongewa na MP. I was actually surprised huyo jamaa anamgongea ni MP. Mimi nilikuwa najuanga huyo jamaa ni content creator. That shows you how I'm so out of touch with politics in Kenya. Nilikuja kujua huyo jamaa ni MP time hiyo story ilifanyika. Sikuwa najua huyo jamaa ni MP. I was actually surprised. I was like, what? This guy is an MP? Damn! Then I know nothing about Kenya. I know nothing about Kenya then. Kama umeingia kwa hii live, like the live. That's a fact. That's true. Wakumbushe bro, like the goddamn live bro. Hiyo tulisema is non-negotiable. Kuna watu wanashinda waki unsubscribe, wakisubscribe, unsubscribe, subscribe. Wacha wajibambe. But kama uko kwa hii live uja nipea like, hiyo tulisema is non-negotiable. Like the goddamn stream. Viji usitense, tuko nyuma yako. Hey, ile siku nitajipata hapo hivyo kwa koti na tupingu. But acha niwaambie, na hizi kujipiga kifua ama tunataka kujifanya mimi ni gangster kuliko watu wote wenye mnajua. Mimi I honestly don't give a shit. Mimi unipeleke koti, Mr. Nyenyekea. Ukitaka kunipeleka Kamiti, nipelekeni Kamiti. Nipelekeni Kamiti for all I care, bro. I will never ask for any apology. Mimi nitauliza, niprovie nimeongelea huyu jamaa.
That's why it's very good to use code names. Because hadi huyu jamaa ukipelekwa koti, kuna ule jamaa mliona alishikwa hadi juu alieka picha ya the leader of this country na coffin. Sitasema jina ya huyo mtu. But huyo kijana akapelekwa koti. Ulisikia ile argument au makarao waliulizwa? Waliulizwa, prove this guy was talking about the person you are defending. Na ikifika hapo, makarao wa Kenya mnajua walipatanga madimanga kama mimi. So hawezi shindana na wase wamepata ma A. Mse amesoma law for 7 years. What can you do? You can't do nothing. Hiyo kesi tu inaisha. So mimi nitauliza tu Obinja, Mwafrida. Mwafrida anakaa kunipeleka siku moja koti. I don't know why. Kuna kitu inaniambia ndani yangu one day Mwafrida atanipeleka kwa koti. Something deep inside me inaniambia one day. Na venye huyu jamaa anajifanyanga ati oh, there should not be a point where we should have censorship. Na niko sure one day is going to take me to court. One of these days. Mark my words. Uko na mpaka bulletproof hawakupati walai. Wanaendelea kunichocha, but ile siku nitakula maharagwe hamtakuwa na mimi. Roger, you guys live vicariously through me. Mnaniambianga niseme zile vitu zenye nyinyi mnataka kusema, but nyinyi mko safe. Mtu akiamua kukuja ku arrest Presenter Gama. Presenter Gama ni nani? Nobody knows who Presenter Gama is. They just see a name. But mimi sura iko hapa. Kuni track ni rahisi, wanasema huyu kijana tunajua kwenye anaishi. Kuja nikupeleka, alafu unajua kuna wale mamblane wanasema huyu jamaa anamjua. Huyu jamaa ni neighbor wangu. Huyu jamaa nilisoma na yeye. Wanakupeana jina zako zote, za ID za mama yako zote, za buda yako, wanapeana majina zako zote bro. Unajipata hapo hivyo na tupingu. Unajibu mashtaka. Mbona uliita huyu msichana mjaka mjinga na jina yake anajiita online ni mjaka mfwine? Mbona ukaamua kumuita mjaka mjinga? Tangu lini upeleke mtu koti ati juu amekuita fala? Ama politicians wanatusiananga majina mbaya mbaya. Asa uitana wauaji. Sijaiona wakipelekana koti. Do you see how crazy this is? Politicians wanafanyanga politics wakiharibiana jina. Huyu jamaa ameua watu wangapi? Huyu jamaa ameua watu wangapi? And none of them takes the other person to court because it's the name of the game. But kuja online, kina Obinja anakupeleka koti juu umesema yeye ni kienyeji. Make it make sense to me, bro. Politician ana accusiwa one of the most heinous crimes, kuua watu. But yeye hapelekanangi koti. But ka content creator tu mahali kamekaa chini, kanapelekea lawyer documentation, go and arrest vigilante, a court order. Fuck you, bitch. What do you mean, bro? Content creators wako very weak. They are weak as fuck. And that's a fact. Damn. Henry ametumwa from iko chini. Tipsy ni mdosi kukuliko. Oh, yeah. Hiyo najua. Tell me something I don't know. Unajua, mimi nachukianga watu wanakujanga kukuambianga kitu yenye unajua already. So, was I supposed to cry about that? Najua ako na pesa mingi kuniliko. Hakuna mahali nilijifanya niko na pesa mingi kumliko mimi. There's no way I said I have more money than him. Yeah, I know he has more money than me. But just because he has more money than me, imeandikwa wapi nisimuongele, nisimcriticize? Tell me something I don't know, because kama ulikuwa unadhani itanifanya ni feel any sort of way, you have to try harder, bro. Ama uende ukaingizwe huko na Mwafrida, ni kama Mwafrida amekusosi vizuri. Umekuja ama Tipsy G ndio anakusosi. Anakuambia bend over, bend over, bend over boy. Back way, back way. Akikupiga hapo ma back shots. Ndio maana unakuja hapa kumsifu. Kama kwa tunachukianga ni ndume anakuja kusifu ndume ingine. Wewe unaweza niambia Tipsy G ako na pesa mingi kuniliko, but maybe, just maybe, naweza kuwa mimi niko na pesa mingi kukuliko. Maybe. Sijasema it's true, but I'm saying maybe niko na pesa mingi kukuliko. So unaniprovia you're just a cocksucker. You're just a cocksucker. Sucking a nigga's cock mwenye hakujui. He doesn't know you.
Hata hii kulipa ujumeandika hiyo comment, utaded na hiyo comment yako. Ukipiga hivyo ma back shots, bend over, bend over, bend over boy. So kuanzia leo Henry tunamuita bend over, bend over, bend over boy. Hata block, tumechange jina yake. Huyu ni the bend over boy. So huyu jamaa akitype, mko mnamuaddress kama the bend over boy. You feel what I'm saying? We carry on. We carry on. Iko Chini Podcast, msikuje hapa mtanyuria. Waambie banze, waambie. Ni kama hawajui jo, ni kama hawajui. Ni kama hawajui. Hapo kwa serikali money talks. Yep. It's not money talks, it's just that they are misusing. Ni venye Kenya hakunanga law. That's just a bullshit tunadanganyanga we have laws governing this country. It's not. There's no law. It's just what one person says will happen. That's what they will do. But in reality, there is no law. The law is for us, maskini. Ukifika mahali uko na pesa, unaingiza tuseme 1 million a month, the law does not apply to you. Nilisikia sijui huyu pasta mjinga wa juzi juzi, huyu mwenye ananajisi wanawake na watu wanampigia makofi kwa kanisa. How fucking does that even happen? Na msijaribu kuniambia ati alikuwa redeemed. Usiniambia alikuwa redeemed. That's a person who does not deserve any ounce. Acha tu ninyamaze, nitasema vitu mbaya mbaya. Nitasema vitu mbaya mbaya, acha ninyamazie hapo. You speak my mind manze, facts, hakuna filters is a win. Acha nikuwekeza cabbage sasa. Oh damn. Like, okay. Acha tuone kama tutawekewa za cabbage man. Appreciate it wiki. Amewekwa. Bend over boy, bend over boy amewekwa akipigwa ma back shots. Sasa shaambia ukweli, ambia Ses atume video kwa Discord. Cecilia. Oh, mnataka Cecilia aonyeshe sura yake. Cecilia, hebu tu ingia kwa Discord hapo hivyo tukuone baby girl. Tuone kama wewe ni ka kienyeji, tuone kama wewe ni kadem kameiva, tuone kama wewe ni kadem ka Europe. We never know. Inaweza kuwa ni kamzungu kana tuwatch hapa hivi na kanajua Kiswahili. Unajua wazungu siku hizi wanajua Kiswahili. You can never know, bro. You can never know. You can never know. Henry apigwe nyuma, acha ka bend over boy. Ako ni ka bend over boy ketu. Ako ni ka, that's the only kamsenge tutakuwa tunakaacha kwa live. Hao wengine wote tutakuwa tunawa block. But for kamsenge ketu kanaitwa bend over boy, hatutai block. Acha kuange hapa hivi. At least tumfunze njia za kukua straight like a ruler. Because huyu jamaa sahi amebend. Cause yeye ni bend over boy. Anapiga tu ma back shots na Njeri. Pigwa back shots na Njeri na Mwafrida. Anakuja hapa kuwatetea ni kama wamemnunulia sijui nini. That's crazy. Sister ya Frida Mwafrida. Yep. Anyway, I have a new channel by the way. Na imekuwa ikipata a lot of traction. Hadi nashtuka. So nimekuwa nikiupload videos za live zenye hadi hapa nita clip video kama mbili niziupload. So kuna hii channel yangu ya pili inaitwa Vigilante Extra. I want to also be versatile. Nataka kwanza kujaribu vitu zingine, so nilifunga hii channel but for now na uploading anything una miss kwa live nitakuwa nazi upload hapa. So the most interesting things zimefanyika kwa hii live, be sure nitazi upload on tomorrow. Juu uzuri leo nimemaliza hii live mapema, so I will have a lot of time, plenty of time to clip the most interesting parts za revenue nini nini, nitazi upload hapa because nimeona zimeanza kupata traction and nimeshawaambia ukiona imeshaanza kupata traction hivi you don't stop. So I will keep uploading, nione kama naweza monetize hii channel ingine hapa, tuone kama tunaweza kuwa na 2 streams of income on YouTube. It is a boost algorithm. Nione kama hapa naweza sasa nikifika mahali niko monetized naweza sasa kufanya vitu specific for this channel peke yake. But pia niko na channel ingine ya gaming, Vigilante XP. Okay.
You have to grind, bro. Nilisema nitapumzika ile siku nitagenya pia mimi. Hii ndio nilianzanga nayo. This is why I started streaming from my PS nikitaka kukua gamer. So hii itabaki for gaming specifically because once I'm done acquiring my graphics card, I am coming back to gaming with a banger. Mkiniangalia hivi mnaweza dhani mimi sijui kucheza ma video game, but kwa FIFA mimi ni mzii. So hapa hii naweza kuwa nikicheza na wasee ma game online. We can connect even more through gaming. Gaming inakuanga good way to connect with each other as a community. So utakuwa tunafanyanga some crazy stuff za gaming hapa. But hizo vitu zingine pia tutakuwa tunazifanya on the Vigilante Extras channel. So kama huja subscribe on my Vigilante XP, exclamation gaming in the comment section. Okay? Exclamation gaming. Imeandika vibaya. Exclamation gaming, alafu hiyo ingine ni exclamation twin. Hiyo jina tulipewa na Shiro. Na leo sijaona Shiro, ni juu nimefungua stream mapema. So kuna hiyo exclamation gaming, exclamation twin, but for now I'm subscribe hiyo extra. Extra ndio na pay attention. Hii nitaanza kuupload videos nikipata PC za gaming. Nitakuwa nafanya live za ku game hapo hivyo. Wacha nipinie second channel hapa hivi juu. The twin channel. The twin channel. Matemo Onus anasema today was a free masterclass notes kibao yo Vigilante. Big up. Thank you, bro. I also appreciate you joining the live. Kama unge join live maybe singeiongelea hiyo shit, but because uli join ulitupea incentive ya kuongelea hizo stuff. Kuna jamaa alikuwa amesema tokea za cabbage ilikuwa story ya jaba, man. Lakini ni sawa jo. Ni sawa jo. Ni sawa jo. You don't do it for the money, you do it for the passion. In the beginning, you have to do it for the passion before you ever see the money. You have to do it for the passion before you ever see a glimpse of a dollar in your account. Bana nilikuwa niulizie Shiro. Ya Shiro, nimefungua stream mapema. Acha nini mtext IG nione kama ako rada. Jana ni texting kila saa IG. Oh, Vigilante leo natufungulia live, so asishtuke leo mbona sija stream usiku. Acha nimwambie we live, but I think sahi ako job, unajua yako Canada. So unajua kuko ni masaa za mchana, so I bet sahi ako job. But uzuri hatujakosa madem leo, tumekuwa na Cecilia. Cynthia alikuja for 5 seconds akapotea, ni kama chali yake alimwambia acha kusikiza huyo ndume. Huyo ndume anakupoteza. Hivyo ndivyo tukapoteza Cynthia for today. Na sijui mbona hii kitu imekwama 21 na tulishafika 22. I don't know. I don't know. I don't know what you know. Hebu nione what the fuck is happening. La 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 long. La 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 li long li long long long. QRST. Missy. Mbona umekwama 21? What? That's crazy. That's crazy. Imekwama 21. I don't know why. I don't know why. I don't know why. Guess who's coming to dinner? French Majeleza in a bima. Kama mimi nimeanza na show ya game. Yeah. Just keep pushing Bliss Gamer, nilikuambia. Don't mind the nini, the amount of views. You're still learning the skills kwa hii zinataka kwa hii game. Hii game ya hii industry. So acha niangalie channel yako.
Next time is live, tuko ndani. Tutakuwa hapo hivyo. Just the same way we did it last time.
Wait. This is crazy. You'll never guess kenye huyu jamaa ameupload kwa channel yake. Damn, this nigga making me feel like I'm a celebrity. Vigilante advised me I got some ideas to do. What? W Bliss Gamer chat? Hadi sikuwa najua. This is crazy.
Next time is live, tuko ndani. Tutakuwa hapo hivyo. Just the same way we did it last time.
Hi Vigilante Bliss Gamer, can you ask your subscribers to follow? I mean, you just drop your... Acha nione nilimpea advice gani ama nilimpea advice ya upuzi.
Videos. Tutakupea,
Just put in the work, bro. Put in the work. Usisumbuliwe na masubscribers. Hao wanakujanga baadaye. Usifanye hii kitu ukiangalia hizo subscribers ni ngapi.
Acha nitaangalia till number tu sasa wiki.
Mimi nilifikanga mahali na ndio maana hadi nikiwa live mimi sijui ni watu wangapi wanani watch. Maybe hadi ni watu wawili wako kwa hii live, me I don't know.
Yeah, hadi sasa sijui.
I don't know. Sijaweka hiyo overlay ya kuonyesha ni watu wangapi wako kwa live because sitaki kuanza kukua distracted.
That's a fact. Yep.
Nataka tu nikuwe focus na the mission.
Distractions. Yep. Yeah.
Hata kama ni mtu mmoja ana watch. Nimefanya hii kitu for 2 years nikiwa solo. Nikianza nilikuwa solo. Kwa najiongelesha kama mwenda wazimu. So usi
Okay, please gamer. I respect it, bro. Acha nikupige like. Can I not like this video? Acha sasa kwa videos ni like. Kwanza ndio trailer. Huyu jamaa ameniweka kama trailer ya channel yake. That's crazy.
Next time is
That's crazy, bro. Okay, acha tuone gaming zenye unapiganga. Hii ni game gani?
When you're feeling low.
Oh, copyright music.
Officially, girls got you in my mind.
Okay, anacheza some, hii ni game gani hizi sijui. I think hii ni simulation game. Yeah, you need to find a good laptop juu unaona FPS yako ni kama unacheza na 2 FPS. Inakaa ina lag mbaya, but you know, you have to start somewhere. Endelea tu kuupload ikikaa hivi, usijisumbue na equipment. You don't need the best equipment to start. All you need is innovation. That's all you need. Na umeanza hii channel 6 days ago. You keep pushing, my G. Keep pushing, my G. Subs zitakuja tu. Subs zitakuja. Nimesikia hiyo song ya Wakadinali, hizo lines. Okay. Sijui tusikize hiyo ngoma ya Wakadinali. But shida ni copyright. Na nilisema nataka kwenda copyright free month, but you know I can do it. Tazama kusikiza hiyo ngoma ya Wakadinali. Iko ya upload kwa hiyo channel ingine. Ayo, tumewekewa za cabbage by Wiki It's Me, ametuwekea sa cabbage. W Wiki in the chat, my nigga. Okay, Don of the day it goes to Wiki. Wiki, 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 the MVP. Wana umekula MVP spot leo. W Wiki, the MVP of today's live. Amesponsor hii live, so we appreciate. Watu huwa wana overthink. Hata kama uko na so tano, so nne, 50 bob, so it matters, bro. Support ni support. Support ni support, but si lazima. Kenya nilisema ni lazima ni kudrop a like on the goddamn live. Ya tulisema ni lazima. So ngoma ya Wakadinali nilikuwa nataka kuisikiza, but najua itanipiga copyright. Should I listen to it? Mbona niachane na? Nah, acha nitaisikiza offline. Acha nitaisikiza offline. Sitaki kupiga copyright. But why should I give a fuck? Nah, I should give a fuck. Anyway, it's been a good stream. Alafu nimekuwa nikifanya some crazy thing lately. Jana niliamua kuexperiment because mgongo yangu imekuwa ikimisbehave. Najua kukaa kwa hii kiti for hours and hours and hours is not healthy. So kama kitu nilikujanga kusoma inasema binadamu anafaa kulala on a hard surface. So mimi nikachukulia hiyo message literally. So last night yote nimelala kwa floor. The only thing ilikuwa inanizuia kulalia tiles baridi ni kapeti yangu. And pia leo usiku nitalala tena kwa floor so that I can fix my back. Hadi nasikia leo hii sijakuwa na ile struggle nilikuwa nayo like juzi. I can feel some difference. So kulala chini pia ni mzuri. Watu wanachekeleanga watu wanalalanga chini, but mwenye analala chini actually ako na better back nini kukuliko. Back yako iko cooked. Mtu analala kwa sakafu ako so much better kukuliko. So nikitoka hapa leo nalala tena kwa floor. Leo nalala kwa floor. I want to buy a PC. If you have the money for it, buy it. But usijilimit na equipment. Kenda kuambia fanya voice over. So I want you to start training yourself how to talk.
Juu ukienda kwa hiyo channel yangu ya Vigilante XP, I was basically 20 years old. Talking skills zangu zilikuwa nje, but sikuwa changa. So you don't understand, like unaweza kuwa unaona ni kama ni upuzi unaongea, but unajitrain kuongea na watu until you find your voice. It took me a while to find my YouTube voice. It takes a while before upate hiyo sauti yako, juu haujuangi venye unafaa kuongea mbele ya kamera. Haujui kama unafaa kushout, kuongea polepole, you'll never know. So anza kujitrain instead ya kuweka ngoma kama voice over. Sasa anza kupea watu connection ya the creator. Wacha kusikia sijui ngoma za Central Cee. Anza kujitrain kuongea, kunarrate game yenye unacheza. Ujifunze kunarrate. That is the best YouTuber in the world. A person who knows how to give a story. A storyteller can become a good YouTuber, but kama hujui kupeana story, you're going nowhere. So kienda kuambia saa hii, umeanza, so sasa nataka your next video, don't use music in the background, use your voice to explain what you're doing in the game. Because when ni game, unataka kukua gamer, people have to feel like they are playing the game with you. Si ati nianze kujifikiria kenye unafanya. Ama pia unaweza exaggerate. You can always find your way to just exaggerate the video or something. But just train yourself how to talk into the camera. Nauza bed walai, advise me for hadi advice from Vija naenda kuuza kitanda. Wewe usifanye hivyo, demu yako atashangaa hizi ni gani. Atakwambia huyu kijana amekuwa mjinga. But the big announcement, but sitaki kuifanya official kabisa, nisiwapee an empty promise. But I want to lean into the more streaming, less videos. I want to build myself as a streamer juu nilianza kama streamer. I hate, as much as I see the results, I genuinely hate recording and editing videos. Sitawadanganya. Ukiuliza content creator yote hii dunia, atakuambia they hate making, not making, they hate editing. Na mimi sina pesa ya kuafford editor, so I have to do everything by myself. Sitapeana excuse ati oh, the reason why saizi upload video kali kali ati ni juu sina editor. Sijakuwa kama Rapture. Rapture ndio nasikianga kwa video zake, oh, once we get the money we are going to buy an editor. Bro, come on. What if you never have the money? Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. What if the funds never come? Does it mean sasa utakuwa unapeana quality content because you cannot afford an editor? Teach yourself how to make simple edits. Kuweka video ndani ya a video yenye umefanya, it's not hard. Kama unaweza weka namba ya simu, kwani video ndio itakushinda? Bruh, come on, get serious. So mi sitaki kupeananga hiyo excuse. So nikajilazimishanga kuedit even though I don't like it, but I have to do it. If it's not me, who's gonna do it for me? No one. It's only me. It's only me. No one is going to come here and edit my videos for free. I would love to see if I can have a free editor. Itakuwa poa. Scientist Vigilante amesema tulale chini. We, sijasema hivyo. Sijasema hivyo. But that's my 2 cents. So, tumekuwa live for a couple of hours. Advice za Amerix. What? Huyu jamaa namsikianga sijuangi venye anakaa, sitawadanganya because mi sikuangi X, nasikianga ni jamaa wa X. Nasikianga mtu kama Novidek akimrefer kwa video zake. That's hadi nimekuja kujua maselebu wengi na vitu zinafanyika fanyika. Kuwatch kina Kunta, Novidek, Danny James. Like mi nakwanga mjingi kuja kwa maselebu wa Kenya, sitawadanganya. Like ikifika kwa maselebu wa Kenya niteni kienyeji. I know nothing about Kenyan celebrities. Because wote ni wanakuanga so boring because they do the same bullshit, clout chasing 24/7. And then they just give you a fake character online. Alafu once akishapata pesa, anaanza kuonyesha maringo. I dislike that attitude, bro. The same people who build you can easily take you down. Yani kitu ase usahau. Asa akiamua kuboycott, nitaka kuboycott ama kuboycott. Wa boycott hiyo channel yako wasema hata wewe watch. Let hiyo kiburi utatoa wapi? Umeendea nyumba ya 100K. Maybe you can survive with the sponsorships, but sponsorships haziwezi last kama hauna views.
Sasa nikwambie, hiyo ndio ujinga ma content creator wanakuanga wajinga. Mimi naangalianga, mimi najuanga sijafika mahali ya kuafford sponsorships. Sijafika mahali ati napewa like 100 G's to promote a brand. Sijafika hapo. But at my small following, huwa nacheka kuona mtu amefika mahali, ametrend si mbaya, amefika mahali amejitengenezea jina online, he's making money, ana move in kwa nyumba mzuri Kilimani. Sijasema ni kitu mbaya, kama unaweza afford haina shida. Anaanza kudrop rent ya 100 Gs. 100 Gs in one year, huyu jamaa analipa over 1 million kwa rent. Sasa hii ndio ujinga yao. Acha nikuprove yenye wase ni wajinga. Sasa anajiona amefika, anza kuonyeshana pride na kiburi. And then the worst of it, si vibaya kuonyesha tuseme fan base ya hater wako, unaweza onyesha ma fan base yake unaweza onyesha kiburi. Inanishtuanga kuona huo mtu akileta hiyo kiburi kwa community yake. It's so funny. Juu naangalianga nasema huyu jamaa ni mjinga, because it's one thing unaweza kuja kudisrespect community yangu juu tumekuingilia, which is fine, name of the game. But ukianza kudisrespect community yako, where are you expecting to end up? Because if these niggas decide one day they have had enough, na waseme they're not watching your channel, ndio maana unaonanga channel za Kenya zina fall off vibaya sana. Ile pesa umekuwa ukipewa sponsorships utaikula kula, but utafika mahali huwezi afford hiyo nyumba because the money is no longer coming in. Na najua pesa mingi za content creators in Kenya, they come from brand partnerships, sponsorships, hizo vitu zote. So huyu jamaa ana destroy community yake just for some simple pride. Juu anaweza afford kagari kazuri, anaishi neighborhood mzuri, so anaanza kuonyesha wase walimsaidia kufika hapo. Juu siwezi sema ati wao ndio wako responsible 100%, it's a 50-50. I need you, you need me, we need each other. Inakuanga hivyo, name of the game in content. Siwezi sema ati nimefika mahali kwenye niko ati juu yangu peke yangu, ama niseme juu yenyu peke yenyu. Ni juu yangu na nyinyi. So it's a partnership. Lazima tukue hivi. I make the video, you watch the video. I keep the content going, and you guys keep showing the support. But sasa wafikanga mahali wanasema I built myself. No. Without those community, no brand would have given a fuck about you. Unajua kitu wanasahau. Without any numbers on your channel, no one wants to work with you. And that's why mnafikanga mahali mnaanza kuomba, mnaeka matil number juu mmeharibu relationship yenyu na community zenyu. Your own community does not want you. Where do you want to go now? It's not like you've made generation wealth. Kama umefika mahali umetengeneza let's say over 100 million, I can understand why unaweza onyesha wasee kiburi. And as long as not living extravagant lifestyle, you can survive with that money. Ukiamua ku compromise uishi kanyumba ka 16K, 100 million unaweza survive nayo. Uonyeshe kagari, hadi si lazima ukuwe na gari. Ukuwe tu ukitaka kwenda mahali unatumia Uber. It can make sense. But because my content creator wengi wako na ego, they want to live in the biggest house to make that video for YouTube. They want to go to the latest apartment. Rent inamshinda. Anakuwa auctioned kama Azziad. Alafu anakuja kutulilia tumsaidie tena. You're fucking tripping. You must be out of your mind. Kinaenda kuambia tu hivi. Na hii ni kitu nakumbushanga watu time to time. This is where I write down my ideas za video mingi when I want to make a good video. Vitu zote naandikanga kwa hii kitabu, they normally become a very good video. Video mingi nafanyanga freestyle. Hakunanga script nafuata. Freestyle all the way. But most of the time, nikipata some good concept kwa kichwa na nataka kucover story vizuri kama a professional, si kama kurutu kama hizo video zingine mingi mingi, I note them down. But before niliandikanga some rules hapa hivi nyuma na some accomplishments nilikuwa nimeweka nataka kuachieve this year. Azziad Masengenyo, nakaitanga Masengenyo akadema kananga akili. So Nikiandika hizi achievements nilikuwa nataka kuachieve this year, of which nitawaambia kama nimeziachieve by the end of December. I'll do a live stream nikiwaambia kama nimeachieve. Note everything down that you want to achieve before you write something down. The first step to solve that problem is to note it down. Mi naweza waambia inaweza kaa kitu ya ujinga, but trust me, it helps. Mi niliziandika chini na zikashinda tu zikinisumbua akili, because nikaanza kujiuliza, how am I going to achieve the first one? How am I going to achieve the second one? So December 31st tutajua kama nimeachieve vitu nilikuwa nimeset out for this year. But before niandike hizo vitu nilikuwa nataka kuachieve, niliandika hapa hivi juu. And this is this year, ile time niliamua kukuwa serious. There's one thing nilisema nitakuwa nakumbuka kila mahali. Ningetaka ninge tattoo, but because I'm not a person who likes tattoos, I'm not going to tattoo my body. I have no tattoos on my skin. But nilisema nitaiandika chini. Niliandika, always stay humble. Always stay humble. Humble does not mean you become a dick sucker. You take disrespect from people. That's not being humble. That's being stupid. Okay? Najua watu wengi wana translating humble kama mtu mnyonge. That's not being humble. Never show disrespect to people who do not deserve it. Naweza sema hivyo. That's being humble. Even if you have 1 million Kenyan shillings in your account, usikuja kuturingia. Especially kama hiyo pesa unatengeneza online. But if you're a businessman, well, you can come and uturingie. Ndio maana ujiona businessman anakuja kuwaringia, I am making 700K per day. Because these people are making that kind of money in Kenya. But do you see them running around akionyeshana anatengeneza pesa mingi? No, they don't. They just live their life. But kakienyeji fulani kanakuja kanapata following online. Sasa kanataka kuclout. Kanaanza kudisrespect watu juu kanajiona kamekuwa katajiri. Acha niwaambie, what you build in 10 years can be easily taken away in 1 minute. Unaona kama sasa nimegrind for over 3 years. Juu hii journey yangu ilianza 3 years ago. You can get to the point of the toppest mountain, kama jina kama toppest. You can reach the summit after struggling, fighting frostbite, the cold weather, lack of oxygen. Ikuchukue days, years, months. But guess what? It takes one misstep uanguke kwa hiyo mountain na ukufe. What am I trying to say? You can build your platform for 7 years, but it takes only one moment to destroy everything you built for 7 years. So always remain humble. And I think that's a good way of ending the live. Always stay humble. Andikeni hiyo. And that said, we appreciate everyone who has been in this live. Na najua hatujakuwa na watu wengi juu nimeanza mapema. Watu wamenizoea nikistream late hours, but today nimefungua mapema. And I'll try and think about if I'll become a full-time streamer. That is the next thing I have to sit down and think. But I also have to upload videos, so nitaona kama nitaongeza streaming hours in a week. Nione kama naweza upgrade nikuwe na stream for. But once I get the PC, a good PC, like naweza game, tunaweza hadi stream for 7 hours, 9 hours, 10 hours. But bro, everyone who has been here, kina Cecilia Wamboi since the beginning, Matemo on Wheels, Giddy, Bliss Gamer, and my sponsor of the day, Wiki It's Me, and everyone else, kina Felo, na kale kajamaa kama Backshots. Sijakasahau kajamaa kama Backshots. Millicent pia alijoin momentarily, Sarah Nduko. Nani mwingine amekuwa hapa hivi? Cynthia alijoin for like 2 minutes akaenda kulala or something. What's good Mtaani TV Kenya?
Rada ndio unafunga kwani? Yeah manze, nimekuwa hapa hivi for 3 hours. Nimefungua leo live mapema. Leo nimejisikia kufungua mapema mapema, nataka kujaribu kulala mapema kwa sakafu nikimeditate. You know, I want to sleep on the floor again. Bro, nawaambia nataka mjaribu leo, mtu mmoja jaribu, ukuje unipe feedback. Maybe kesho nita stream, siko sure. I'll try and stream over the weekend. Si ati kustream. I'll try and stream over the weekend, but I cannot promise. But nitawaambia hivi, nataka mtu mmoja ajaribu kulala chini. Jana nimelala kwa floor. The only thing that ilikuwa inani separate from the tiles ilikuwa kapeti yangu. Na nawasitawadanganya, nimeamka asubuhi feeling like a champion, bro. Uko time zone gani? Si mimi niko Mkenya bana. Now this is the joke of the day, bro. Uko time zone gani? This nigga thinks I'm in the US or something, bro. Nigga, mi niko Kenya, niko Kenya mbaya. Sasa ni saa 3:30. I'm in Kenya. You know, kuna best yangu Panther time nilimjua huko TikTok. Huyu jamaa alinionanga siku fulani nikistream akasema niko majuu. Akasema niko majuu, man. But leo at least nimesaidia mtu anataka kuwa content creator, nimekuonyesha the revenue that we tunaonanga hiyo side ingine kama content creators. Nimeonyesha the money even after getting 40,000 views, 30,000 views, saa ingine inakuanga ujinga. That is kama si kwa ubaya kama audience yako ni wa Kenya, but hiyo si makosa yetu, hiyo ni makosa ya you, ni makosa ya YouTube. So they have to update that shit. Nitajaribu kupigana. I'll start a fight with YouTube until watupe RPM ziko at least favorable for the creator. Because nimewaonyesha I made $10, €10 after having 40,000 views on a video. That's the reality of being a content creator in Kenya. Anyway, kama umesikiza vitu zote, I'm going to upload them on my second channel tomorrow. And if you want, you can rewind the channel. If it, hey, channel imekuwa ikipata views. Okay, I see you guys subscribe. So click on the pinned link. This is my second channel. Na ninaona imeanza kupata traction, so sitaacha kuupload clips za live hapa. So I'm going to upload at least 3 videos over the weekend on this channel. And also try to make a good video for the main channel. I'm trying to juggle 2 channels. No excuses for me. It must work. And once I get the PC, tunaanza kupush pia the gaming channel. No excuses. Never make an excuse in your life. Damn, we only have 6 viewers. Okay. Leo nimefungua live mapema, but you know what? It doesn't matter anyway. It does not matter. Niwaonyeshe. So this is the other channel, but hii channel itakuwa docile in the meantime. Once nipate ya gaming graphics card, bas, tunafufua hii channel pia, and the main channel that you're watching on. We are pushing all three. Pushing all three. 42,000 views for 2,000 shillings. Yep. You got it. That's the amount of money I made from that video. So, mkiona hiyo till number hapo hivyo, msikuwe mnaidharau. Eka hata kama ni 100, eka hata kama ni 200, because watu kama watano wakishikana tuseme watume 200 200, umenipea pesa mingi kuliko video mingi zenye huwa natengeneza. Like the amount of revenue video mingi huwa zina generate ni pesa tu ingine tu yenye ina kudemoralize kama content creator after kujituma hii time yote. But you know, regardless, you don't make any excuse. The YouTube algorithm, it does not favor us in Kenya. The RPM do not favor us. But does it mean we stop? Hell no. We keep going, nigga. We keep going. One day tunaweza average like 100,000 views. Hapo naweza sema ikifika hiyo point, you can live with that. But for now, you need your community more than ever. So, wenye wanatumanga pesa kwa till number, just know you help a lot. You're going to help buy the new graphics card. Niwapea a bigger, better show. Okay? We do extra stuff. Nianze kufanya some IRL streaming. Niwatoe kwa nyumba tufanye live. Nikipiga shughuli zangu kuinje. But haina haraka. And with that said, man, it's A good point kwenda kulala. So I wish you guys mkuwe na a very lovely weekend. I will try and upload a video for you over the weekend, but I cannot promise. Na tumetengeneza over 20 subscribers from this live, so that's a big W. And all the people who joined this live, leo watu wengi hawajakuwa juu nimefungua live mapema, but nilikuwa nimeupdate, so there's that. And that said, man, mlale fiti, ikiwezekana lala kwa floor. You will thank me later. And with that said, my name is vGlANTe. W's in the fucking chat. See you when you see me. I am the hero that nobody wants,
Can you hear me?
Yeah.
but I'm the villain
Okay.
Yeah, we can
Listen.
everyone
All right.
hear you.
Okay.
needs.
All right. Okay.
But that
Yeah.
Good night, everybody.
it's too slow.
Yeah, I pull up with the gang. Flex with the gang. I don't roll up with the gang. Boss with the gang.
Wash with the gang.
Call me boss, I'm the one. Pull up with the gang. Call me wash, I'm the one. Yeah, pull up with the gang. Say now Spencer, he raps so good.
Since now Spencer, he raps so good. Straight from the hood.
Straight from the hood.
You know what is good.
You know what is good. Chilling with vGlANTe, we got in the Ferrari. Now we pull up, you know we got it, shit, we got it on. So much money they think we are Illuminati. Huh. You know how I got this shit, yeah, that I got it, huh? You know I roll up with this weed, that shit is good, You know how much I want it, I got it too. Yeah, 1, 2, 3, 4. Get that shit I can't afford. 5, 6, 7, 8. Get that bitch, I got her 8. Text 6, 7, 8. Got that bitch, I cannot wait. Texting and a rate, texting and a rate. TikTok time is ticking, I'm on a live. Tell shawty, I'ma pull up, I'ma dive in, thrive. I'ma get you, wanna do it all night. She said that she wanna love me, she on fire. I got Winnie, I got F. But Mona on the left, Tuesday on the right. Tweety Cats on the live, TJ on the live. Now we chillin' in the slab, now we on the live. Yeah, we say VG, we on the live. Now you know we got this vibe, now we on the live. They don't know about us, now you know, yeah, we on the live. Okay, wait, yeah, we on the live. Yeah. Go the villa there, I'ma make come and take a phone. Villa there, on a deck with your mandom. Na basi akitaka uliza where you from. Now I'm sure niko cheesy, I'm on. Yeah, leo niko on. Yeah, it's Saturday, niko on. Yeah, vile nina chapa to my chrome, niko on. Yeah, wait, see my chrome. I left it back at home. Now I got this shit up, I'ma do this like I know. Yeah, dance for me, baby, bust it, thing is in the car. Oh, bust it, baby, me na come. If you love me, yeah, my baby, live it on. I got you, baby, baby girl, I got you on. I take call on my phone, baby, bundles ziko on. Hey. Ukitaka basi, baby, niko on. Yeah, niko studio like in bado niko on. I take baby, call all your friends, baby, gonna phone. Yeah, baby, TikTok's crazy. Sipendi kucharazana, niko too crazy. Hey, baby, niko too crazy. Pull up on a Lambo rider, I know I'm about to crazy. 1, 2, 3, 4. Get that bitch, I know she can't afford. Take that bitch the time she been at home. Call me home, boy, I'm not at home.